Amen.
Amen.
Asante, tupigie Yesu makofi hata tunapoketi chini katika jina la Yesu.
Tuhurire Jesu rũhĩ ona tũgĩikara thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu jambo hilo ni nzuri la kumshukuru Bwana kila wakati, kwa sababu yeye ni mwema na ni Mungu muweza.
Nĩ tũragoca Ngai mũno nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ mwega wa gũcokeria Ngai ngatho mahinda mothe nĩ tondũ we nĩ mwega na nĩ Ngai mũhoti.
Ametupa nafasi ingine ya kusikia neno lake.
Nĩ atũhete ihinda rĩngĩ rĩa kũigua kiugo gĩake.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Na kama vile ambavyo uweza wake ulivyo,
Na ta ũrĩa ũhoti wake ũtariĩ,
ya kwamba Mungu ameuficha uwezo wake ndani ya neno lake.
Ngai nĩ ahithĩtie ũhoti wake thĩinĩ wa kiugo gĩake.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Wapendwa, tofauti ya Mungu na miungu wengine
Ũtiganu wa Ngai witũ na ngai iria ingĩ nĩ atĩ Ngai nĩ aragia.
ni ya kwamba Mungu hunena. Atukuzwe Yesu.
Amen.
Na anaponena, neno litokapo kinywani mwake halimrejelei bure.
Na aria, kiugo kĩauma kanua-inĩ gake
Kwa hivyo neno likishatoka linarejea kurudisha ripoti.
gĩtimũcokagĩrĩra tũhũ. Kiugo wona kĩauma Gĩcokagia gĩcokaga gĩgĩcokia ndũmĩrĩri.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Kusema ya kwamba limetimiza kama vile ambavyo mwenyewe alihitaji.
Kuga nĩ gĩakinyanĩria O ta ũrĩa mwene endete.
Na kwa hivyo neno lako la msaada linapotoka kinywani mwake linakuja kwa maisha yako na linachukua majukumu.
Kiugo gĩaku gĩa ũteithio kĩauma kanua-inĩ gake gĩgoka mũtũrĩre-inĩ waku Na rĩkoya wĩra.
Na uzuri wa neno la Mungu ni ya kwamba lina uwezo wa kuumba.
Na wega wa kiugo kĩa Ngai Kĩna ũhoti wa kũũmba.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Neno la Mungu la baraka linaweza kukujia maisha yako
Kiugo kĩa Ngai kĩa baraka no gĩũkĩra mũtũrĩre waku Na gĩũke kĩna ũhoti.
na likute hauna uweza. Hapana, likute wewe mwenyewe hauwezi.
Gĩkore we mwene ndũrahota.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Neno la Mungu linaweza kuja likuite tajiri na wewe mwenyewe hauna kitu.
Kiugo kĩa Ngai no gĩũke gĩgwĩte gĩtonga Na we ndũrĩ na kĩndũ.
Sasa vile neno hufanya ni ya kwamba lina uwezo wa kuumba kile kinachofanana na vile neno linasema.
Ũrĩa kiugo gĩkaga kĩna ũhoti wa kũũmba kĩrĩa kĩhanaine Na ũrĩa kiugo kĩrauga.
Amen.
Amen.
Neno lina uwezo wa kuleta pamoja
Kiugo kĩna ũhoti wa kũrehe hamwe
kile kinachohitajika ili wewe ufanane na vile neno limesema.
kĩrĩa kĩrabatarania nĩgetha ũhanane Na ũrĩa kiugo kiugĩte.
Neno likisema umepona, haijalishi madaktari wamesema nini, lina uwezo wa kukusanya,
Kiugo kĩauga wĩ mũhonu, gũtiramakania ũrĩa ndagĩtarĩ ciugĩte, kĩna ũhoti wa gũcemania
ya kuleta pamoja kila neema inayohitajika.
na kũrehe hamwe Ũtugi o wothe ũrendekana.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukisikia neno Mungu ananena, ni vizuri kujitayarisha.
Ũngĩigua Ngai arĩtie, Nĩ wega kwĩharĩrĩria.
Ah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Si unajua vile tunakuwaga wakati mwingine na umakini wa hotuba za wanadamu.
Githĩ ndũĩ rĩrĩa tũigua tũkĩigua andũ makĩaria tũgakorwo twĩ makini.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo kiongozi mmoja wa nchi alikuwa karibu kutangaza ako na chama gani,
Rĩrĩa mũtongoria ũmwe wa bũrũri endaga gũtangatha kĩama gĩake,
nilikuwa ninaona kwa YouTube,
ndonaga YouTube,
ninaona views, wale wanaona saa hiyo zaidi ya milioni 7,
ngona arĩa marerorera, arĩa marerorera ihinda rĩu nĩ makĩria ma milioni 7 Arĩa marenda kũmenya ũrĩa arauga.
wale wanao view hotuba. Na unajua hiyo hotuba iko nyuma sasa,
Na nĩũĩ ũhoro ũcio nĩ ũhĩtũkĩte rĩu, na gũtirĩ ũndũ ũtuongereire,
na unajua hakuna kitu imetuongeza, na watu milioni 7 walitazama.
Na andũ milioni 7 nĩ meroreire.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu si kama hao viongozi.
Ngai ti ta atongoria acio.
Mimi nakwambia siku ya leo, kama hao milioni 7 wangemsikia Mungu, saa hii milioni 6 na 99
Ndakwĩra ũmũthĩ, angĩkorwo acio milioni 7 nĩ mangĩigua Ngai, rĩu thaa ici milioni 6 na magana nĩ mangĩrathimĩtwo,
wangekuwa wamebarikiwa, wangekuwa maisha yamebadilika.
Mangĩrĩ mũtũrĩre mũgarũrũku.
Natangaza hii ndio siku yako ya kusikiliza sauti ya Bwana na kupokea neno la Jehova.
Ndatangatha ũyũ nĩguo mũthenya waku wa kũigua mũgambo wa Ngai na kwamũkĩra kiugo kĩa Jehova.
Na ninatangaza kwa jina la Yesu, unaposikiliza hautatoka bure.
Na ndaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũgĩthikĩrĩria ndũkuma tũhũ.
I declare a deposit in your spirit of the word of God.
Natangaza kuweka kitu Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Na kile neno la Bwana linasema wewe uko, natangaza kikusanyike na kiwe katika maisha yako, ili uwe kama vile neno linavyosema katika jina la Yesu.
Na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrauga we ũrĩ, ndauga gĩtũngane hamwe na gĩkorwo mũtũrĩre-inĩ waku, nĩgetha ũkorwo o ta ũrĩa kiugo kĩrauga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Sijui kama unajua sisi ni matokeo ya neno ambalo Mungu alinena.
Ithuĩ twĩ maumĩrĩra ma kiugo marĩa Ngai arĩtie.
Ay, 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 ay.
Amen.
Atukuzwe Yesu.
Amina.
Biblia inasema katika Yoeli ya kwamba katika nyakati za mwisho, atukuzwe Yesu, nitamtuma Roho wangu atawajaa watu wote.
Maandĩko makorwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Joel, matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria, Amen, nĩngatũma roho wakwa na nĩakaiyũra andũ othe.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Tuna Roho wa Mungu.
Twĩna roho wa Ngai na kĩo kĩu nĩgĩkinyanĩire.
Neno hilo lilitimia. Tunatangaza leo kila neno la Jehova linalohusiana na maisha yako lianze kukusanya kinachohitajika ili wewe ufanane na vile Jehova anasema.
Nĩ twaria ũmũthĩ kiugo gĩothe kĩa Jehova Ngai kĩrĩa gĩkonainie na mũtũrĩre waku rĩakĩambĩrĩria gũtũngana kĩrĩa kĩbataranĩtie nĩgetha we ũhanane na ũrĩa Jehova Ngai arauga.
Lakini lazima upokee.
No rĩrĩ, no nginya wamũkĩre.
Eh?
Amen.
Wacha nikwambie, every word you receive,
Reke ngwĩre, kila neno unalolipokea linakuadhiri ndani ya maisha yako.
it has an effect katika maisha yako. Words of God, they are like a food, they are like food.
Neno la Mungu ni kama chakula yetu ya mahinda maingĩ.
Ni kama chakula. Si tunasema mara nyingi? Bwana asifiwe.
Amen.
Whatever you eat has an effect.
Chochote unachokula kina ile matokeo.
Ndio maana hata mtu akinywa poison,
Nĩguo mũndũ ona angĩnyua poison
it has.
ina matokeo yake.
Bwana asifiwe. I declare you will not take poison in a form of a word or anything spoken by anybody anywhere in the name of Jesus.
Amen. Natangaza utakula sumu katika sura ya neno na jambo lolote limenenwa katika jina la Yesu.
I connect your spirit with the ability to receive the word of God.
Napatanisha roho yako na uwezo wa kupata neno la Mungu na kutenganisha
I disconnect your spirit with the ability to receive anything that can harm your life in the name of Jesus.
na uwezo wa kupokea chochote ambacho kinaweza dhuru maisha yako kwa jina la Yesu.
I declare your spirit will reject anything that is not of God in the name of Jesus.
Natangaza roho yako itakataa chochote ambacho si cha Mungu kwa jina la Yesu.
Receive the word of God.
Pokea neno la Mungu siku ya leo.
Today, the Lord have spoken to me.
Bwana ameninenea na nĩ ũyũ wega wa Ngai
Na unajua uzuri wa Mungu ni ya kwamba mimi huninenea kulingana na mambo yanavyoendelea.
niĩ anjaragĩria kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimemuona Mungu katika maisha yangu na haswa kwa huduma akiwa Mungu wa mfululizo.
Nyonete Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na makĩria ũtungata-inĩ, e Ngai wa gũtwarithanĩria.
Ndio hiyo Mungu wa kuendelesha.
Ngai wa gũtwarithanĩrĩria.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Aongei kuhusu mlima leo alafu anaongea kuhusu kibonde tu immediately.
Ndararia igũrũ rĩgiĩ kĩrĩma ũmũthĩ na akaria igũrũ rĩgiĩ mũkuru o rĩmwe, agũtwaraga kahora.
Anakupeleka polepole. Atukuzwe Yesu.
Amen.
Nimeona Mungu akinisaidia na akinena na mimi kwa mfululizo fulani, kwa flow fulani.
Nĩ ndĩrona Ngai akĩndeithia na akĩaria na niĩ na ũndũ wa kũrũmanĩrĩria kwa ũndũ mũna, kwa mtiririko fulani.
Na tulipokuwa kwa majira ya wiki hii na kupitia kwa neno ambalo Bwana amekuwa akinena nami, Bwana ameniambia niwaambie leo ya kwamba kipindi cha maisha yako kimefika,
Na rĩrĩa tũrarĩ thĩinĩ wa wiki ĩno na kũgerera kĩo kĩrĩa Ngai akoretwo akĩaria na niĩ, Ngai aranjĩrire ndĩmwĩre ũmũthĩ, mahinda ma mũtũrĩre waku nĩ makinyu
wakati ambapo sasa lazima usipoteze uhakika wako.
marĩa no nginya ndũkae gũte ũma waku.
Do not cast away your confidence.
Usiutupe ujasiri wako.
That is what the Lord has said to me.
Hivyo ndivyo Bwana ameninenea, nikuje niwaambie,
That I should come and tell you, don't cast away your confidence.
usiutupe ujasiri wako.
In other words, the Lord is saying, kuna confidence ameweka ndani yako.
Kwa neno lingine Bwana anasema kwĩna ũcamba arekĩra thĩinĩ waku,
Kuna mambo tayari yametendeka na unastahili sahi kuwa confident that something is about to happen in your life.
kwĩ maũndũ mekĩkĩte na nĩ ũrabatara ũkorwo wĩna ũcamba. Kuna kitu kinatendeka maishani mwako na Bwana anasema usiutupe.
And the Lord is saying, don't cast away. Hallelujah.
Amen.
That confidence that he has laid in your spirit.
Huo ujasiri ambao wameweka ndani ya roho yako.
Hallelujah.
Amen.
Because by that, you will receive a great reward.
Kwa sababu kwa hayo utapokea thawabu kuu.
So in the book of Hebrews chapter 10,
Kwenye kitabu cha Waibrania sura ya 10
starting from verse 35,
kuanzia ubeti wa 35
reading to 39,
kuelekea mpaka 39, nataka niwakumbushe
I want to remind you, katika mwendelezo wa maandiko ama mahubiri ambayo tumekuwa tukiangalia,
na ũndũ wa gũtwarithanĩrĩria mahunjio marĩa tũkoretwo tukĩhunjia
saying that our God will help us
yanayosema Mungu Atatusaidia.
In the story of Shadrach, Meshach and Abednego,
Katika hadithi ya Shadraka, Meshaki na Abednego, na Mungu ameniambia niwaambie, ujasiri wenu katika Mungu utaleta thawabu kwa jina la Yesu.
and the Lord has told me to tell you, your confidence in God will bring a reward. In the name of Jesus. Hebrews chapter 10,
Waibrania ni sura ya 10
verse 35
mstari wa 35
down to 39.
mpaka 39, na inasema, basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu.
Yes.
Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Amen. Do not cast away your confidence.
Usitupe ujasiri wako.
Na ninataka niongee kuhusu ujasiri
Ngwenda njarie igũrũ rĩgiĩ ũcamba
kwa kiwango cha ufahamu kidogo.
na ũndũ wa mũigana wa ũmenyo.
Neno hilo ujasiri kwa Kiswahili
Kiugo kĩu ũcamba na ũndũ wa na Gĩthweri
linachukulia maneno kadhaa.
Nĩoyaga ciugo cigana ũna.
Katika Kiswahili, Kiswahili kimepungukiwa na maneno
Thĩinĩ wa Gĩthweri, Gĩthweri nĩ kĩnyihanyihĩirwo nĩ ciugo
kwa sababu kuna majina matatu
nĩ tondũ hena marĩtwa matatũ thĩinĩ wa Gĩthũngũ
katika Kiingereza ambayo natafsiriwa jina moja
kĩraria igũrũ rĩgiĩ kiugo kĩu kĩmwe na ũndũ wa thĩinĩ wa Gĩthweri.
kwa Kiswahili. Wakati unaongea kuhusu boldness,
Wakati tunasema kuhusu ujasiri,
si unasikia tu wao wanasema ujasiri, Bwana asifiwe. Lakini kwa Kiingereza tunasema nini? Boldness.
Na Kizungu ni boldness.
Wakati tunaongea kuhusu courage,
Hĩndĩ ĩrĩa tũrauga huo tena ujasiri,
tunaongea tu kuhusu ujasiri.
tũraria igũrũ rĩgiĩ o ũcamba.
Wakati tunaongea kuhusu confidence,
Rĩrĩa tũrauga confidence,
bado kwa Kiswahili tunasema nini?
O Gĩthweri ningĩ tũrauga o ũcamba.
Lakini majina hayo matatu yana viwango tofauti vya ufahamu.
No ciugo ici ithatũ Cina mũigana ũiganĩte wa ũmenyo.
Ni kweli ya kwamba maneno haya yamezalika katika mzizi mmoja na yanaongelea kuhusu imani fulani, lakini yana ufahamu tofauti.
Ciugo ici ciarĩtwo thĩinĩ wa mũri ũmwe na ciaria igũrũ rĩgiĩ wĩtĩkio mũna, no ciĩna ũmenyo ũtiganĩte.
So ninapoongea kuhusu confidence, sitaki kuongea kuhusu ujasiri wa boldness.
Ngĩaria igũrũ rĩgiĩ ujasiri, ndirenda kwaria ujasiri wa gũkorwo na ũmĩrĩru.
Hapana, sitaki kuongea kuhusu boldness.
Ucamba. Ndirenda kwaria igũrũ rĩgiĩ ujasiri.
Nataka tuangalie mfano ili tuelewe
Ngwenda tũrora mũhiano nĩgetha tũmenye
mfano wa wapendwa hawa Shadrach, Meshach na Abednego.
Mũhiano wa Shadraka, Meshaki na Abednego.
Already sasa wapendwa, mnajua hiyo hadithi katika kitabu cha Danieli 3 umesoma na tumeelewana, na Biblia inasema ya kwamba Danieli wameletwa kwa mfalme.
Nĩ mũĩ rũgano rũu wega. Thĩinĩ wa Danieli 3 nĩ tũthomete na tũkaigua, na maandĩko makauga atĩrĩrĩ, Danieli nĩ marehwo kwĩ mũthamaki.
Na unajua wapendwa, Danieli walikuwa ni watumishi wa huyu mfalme.
Na nĩwe mwendwa, Danieli marĩ ndungata cia mũthamaki ũyũ.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Si tuelewane tu.
Tũiguane.
Na Biblia inasema ya kwamba walikuwa watumishi wazuri, sababu walikuwa wamechaguliwa na sauti ya mfalme.
Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, marĩ ndungata njega nĩ ũndũ marĩ athure nĩ mũgambo wa mũthamaki.
Na walipoletwa kwa the inner circle, ni lazima uelewe ya kwamba walikuwa wanakula vizuri,
Na rĩrĩa marehirwo gĩkundi gĩa thĩinĩ, no nginya ũmenye ũũ, nĩ marĩaga wega,
walikuwa wanalala vizuri, walikuwa na nyumba nzuri.
nĩ makomaga wega, marĩ na nyũmba njega.
Hata ingawa walikuwa kwa nchi ya utumwa, wenyewe hawakuwa watumwa.
Onokorwo marĩ bũrũri wa ũkombo, O matiarĩ ngombo.
Ni vizuri tuelewane hiyo ya kwamba hata ingawa ni kama Yusufu ako gerezani, lakini yeye ni mkubwa.
Nĩ wega kũmenya ũguo nĩ ta Jusufu e njera, nowe nĩ mũnene.
He is not affected by the prison.
Yeye hajaathiriwa na ile gereza.
Bwana asifiwe.
Amen.
So Shadraka, Meshaki na Abednego pamoja na Waisraeli wengine wako kwa nchi ya utumwa, lakini katika jamii zao vijana wamechaguliwa
Shadraka, Meshaki na Abednego hamwe na Isiraeli angĩ me bũrũri wa ũkombo, no thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao anake magathurwo
ambao wamechukuliwa na mfalme wawe wafanyikazi.
arĩa moetwo nĩ mũthamaki makorwo marĩ aruti a wĩra.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Ninajaribu kutafsiri hayo maneno matatu.
Ndĩrenda kwaria rĩrĩa marehwo
So wanapoletwa wanajua haja ya mfalme,
nĩ moĩ bata wa mũthamaki,
wanajua faida yake, wanajua kile kinaweza kutokea wakikosana.
nĩ moĩ umithio wake, nĩ moĩ ũndũ ũrĩa ũngiumĩra mangĩhĩtania.
Ah, si munifuate tu. They know what can happen.
Wanajua kile kinaweza kutendeka.
It is in them.
Ilikuwa ndani yao. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Najaribu kukuleta uelewe ya kwamba maamuzi wanayoyafanya mawazoni pao wanajua matokeo.
Ndĩrenda gũkũrehe ũmenye. Matua marĩa maratua meciria-inĩ mao nĩ moĩ maumĩrĩra.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Alafu sasa wanaitwa, wanaletwa mbele yake na wanastakiwa
Rĩu magetwo, makarehwo mbere yake na magathitangwo
ya kwamba wamemkosea mfalme ambaye anawapa chakula, ambaye amewatenganisha na shida za watumwa wengine.
atĩ nĩ mahĩtĩirie mũthamaki na noyo mahea irio, ũrĩa matigithũkanĩtie na mathĩna ma ngombo iria ingĩ. Amen.
Wanaambiwa wamemkosea, wanaletwa mbele yake.
Makerwo nĩ mamũhĩtĩirie, Makarehwo mbere yake.
Wapendwa, si wangejitetea na waongee uongo kinyume na wale,
Githĩ matingĩarĩrĩirie na marie maheni ngariũko na acio mamathitangaga, No nĩ tondũ moĩ umithio.
sababu wanajua faida. Lakini wanapoletwa kwa mfalme, mambo ni tofauti.
No rĩrĩa marehwo he mũthamaki maũndũ haha mena ngũrani.
Jambo la kwanza, vile unavyoongea na mfalme, lazima ujue huyu si mtu wa kawaida.
Ũndũ wa mbere, ũrĩa ũraria na mũthamaki No nginya ũmenye ti mũndũ wa kawaida.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si ni kawaida, wapendwa?
Endwa, wacha tukubaliane ona thĩinĩ wa ũkawaida witũ haha,
Let us agree, hata katika kawaida yetu hapa, vile mama Esther anaweza ongea na mimi, sivyo ataongea na Wahome.
ũrĩa nyina wa Esther angĩaria na niĩ tiguo angĩaria na Wahome.
Kuna tofauti kwa sababu ya viwa.
Kwĩna ũtiganu Nĩ tondũ wa mũiganano.
Sasa imagine mimi ni hapa na mfa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Nataka tuelewane.
Ngwenda tũiguane.
Sasa wanamwambia, mfalme anakuja anasema, sasa mimi nimepokea ripoti, mumeasi mashauri yangu,
Makamwĩra ũũ, mũthamaki agoka akauga, rĩu niĩ rĩ nĩ nyamũkĩrĩte ndũmĩrĩri, nĩ mũhĩtĩirie watho wakwa,
na kwa sababu sitaki kuwakubalia wale, ninataka niwape nafasi mimi mwenyewe, sitaki reported speech.
na ndikwenda gwĩtĩkĩria arĩa rĩ, ngwenda kũmũhe ihinda niĩ mwene, Ndikwenda ũndũ wa kũreherwo, ngwenda kuona.
Nataka
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Anawaambia, ninataka niwape nafasi ingine, mujijaguli, kama ikiwa ni sawa, muinamie miungu yangu, kama hamutainamia, tanuru la moto limewashwa mara saba, mtawekwa ndani.
Akamera atĩrĩrĩ, ngwenda ndĩmũhe kanya kangĩ mwĩthurĩre, angĩkorwo nĩguo rĩ, mũinamĩrĩre ngai ciakwa rĩ, okorwo mũtigũcinamĩrĩra rĩ, mwaki ũrĩa wakĩtio mũnene rĩ, wakĩtio maita 7, Nĩ mũgũikio thĩinĩ.
Na walijua vile mambo inafanyika.
Na nĩ moĩ ũrĩa maũndũ mekĩkaga.
Kabla mfalme hajamaliza, wakaongea.
Mũthamaki atanarĩkia, Makaria.
Lakini kumbuka, huyu ni
No ririkana ũyũ nĩ mũthamaki,
huyu si mũndũ wa rũru. Bwana asifiwe.
Si mtu Nĩ mfalme.
Huyu ni mfalme, lazima upime mane.
No nginya nĩ e mwendwa, mimi sijawahi choka
Unajua wapendwa, niĩ ndirĩ ndanoga ta ndagĩka iria 25 ndarĩ nacio cia gũtongoria ibada ya Friday.
Kama za kuongoza.
Ndirĩ ndanoga ta ndagĩka icio 25.
Sijawahi choka kama siku ile.
I'm trying to look for maneno.
Ndacaragia ciugo.
Ndirageria gwetha unajua mwanadamu ni funny. Niĩ thĩinĩ wakwa ndĩna ciugo 25 no ndĩretha gĩkĩ
Ndani yangu niko na maneno 25 lakini nitafuta moja.
kĩrĩa gĩkũgwa mbere ya mũthamaki ũyũ na gĩkorwo nĩ kiugo gĩa gĩtĩ.
Ile iliyo na neno la heshima.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndirĩ ndanoga ũguo.
Sijawahi choka hivyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
I'm trying to show you, you think Shadraka, Meshaki na Abednego wako mbele ya mfalme.
Ndĩrenda muone Shadrach na Meshach mbere ya mũthamaki.
They must be careful of what they are saying.
Lazima wawe waangalifu wa yale wanasema.
Lakini kabla mfalme amalize kuongea, wanamwambia kwa hii mfalme, hatukubaliani.
Mũthamaki atanarĩkia kwaria, makamera thĩinĩ wa ũndũ ũyũ mũthamaki tũtiretĩkania.
Sasa kile kinaweza kukufanya uongee kwa mtu kama huyo hivyo kinaitwa boldness.
Ũndũ ũrĩa ũngĩtũma Gĩtagwo ũmĩrĩru.
Bwana, boldness.
Ule ujasiri.
Ile ya kwa boldness is the ability not to go down no matter who is before you.
Ujasiri ni uwezo si wa kwenda chini, haijalishi ni nani aliye mbele zako.
So wakasema, mfalme, for this,
Makiuga atĩrĩrĩ, mũthamaki, kwa hii,
as much as you are the king,
hata ingawa wewe ni mfalme, tunakuheshimu na uishi milele, lakini kwa hii, ũcio nĩ ũmĩrĩru.
we respect you, may you live forever, but for this, hiyo ni ujasiri, boldness. Bwana asifiwe.
Amen.
Then wanasema, kwetu sisi we have a God.
Hivyo makauga ũũ, kũrĩ ithuĩ twĩna Ngai.
Now that which they are speaking
Kile wao wanaosema nĩ ũmĩrĩru.
is confidence. They have confidence in God that is making them speak to the king.
Wana ujasiri katika Mungu ambao uko.
Inamfanya waongee na mfalme kinyume na anavyotaka.
Ũrĩa ũratũma marie na mũthamaki ngariũko na ũrĩa we arenda.
Yani, Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimeongea na Mbao na nimemwambia nitafanya kitu, lakini wewe hunijui hivyo.
Nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩaria na niĩ pastor akanjĩra nĩ egwĩka ũndũ, no we ndũnjũĩ ũguo.
Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu Mbao wewe umekuja umemwambia pastor hawezi hii,
We ũgoka ũkamwĩra, ũkanjĩra pastor ndangĩhota ũndũ ũyũ, no nĩ twarĩtie na pastor na akona ngona ũndũ ũcio ũgĩkĩka,
lakini tumeongea na Mbao na hata ameona likifanyi. Sasa wewe unamwambia Mbao atasema nini? Nina uhakika.
na niĩ ngauga ndĩna ũma tiga nĩ tondũ nĩ nyonete.
Wewe wacha, hata nimeo. Bwana asifiwe.
Amen.
So boldness ndio iliwafanya waongee na king.
Ũcamba-rĩ nĩguo watũmire marie na mũthamaki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Confidence ya Mungu ndio ilisukuma wasiogope hata kama mambo yako namna gani.
Ũcamba wa Ngai nĩguo watũmire matigetigĩre onokorwo maũndũ matariĩ atĩa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Courage ndio iliwafanya wamtazame macho kwa macho.
Ujasiri nĩguo watũmire mamũrore maitho wega.
Now courage inakufanyaga uconfront mountains.
Ujasiri ũcamba ũtũmaga ũcemanie na kĩrĩma.
Courage.
Ũmĩrĩru, watu walio na ujasiri,
Courageous people. People that can confront, face mountains.
wale wanaokubana uso kwa uso na milima.
Bwana asifiwe.
Amen.
Courage.
Ujasiri, ujasiri
Boldness ni ya kusimama mbele ya mlima
no akũrũgama mbere ya kĩrĩma gũtarĩ kũmakania ũrĩa ũrauga.
pasipo kujali unasema nini. Now, confidence ni kupanda mlima kwa sababu umekuwa ukifanya practice.
Ujasiri nĩ kũhaica kĩrĩma nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩka mazoezi.
So Mungu akisema you build, you know they said we have our God.
Ngai akiuga, walisema tunaye Mungu wetu,
We have built our confidence in him.
tumejenga ujasiri katika yeye.
Let us tell you, King, our God will help us.
Wacha tukwambie Mungu wetu atatusaidia.
That is confidence.
Huo ni ujasiri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, do you think they didn't know the fire was hot?
Edwa, je, si walijua moto umeakishwa kabisa?
The ability to face the fire was in what?
Uwezo wa kukubana na moto,
In their confidence in.
kwa sababu walikuwa na ujasiri katika Mungu.
Let me tell you something.
Nikwambie kitu,
The reason why you are not doing well, it is because you do not have confidence in God.
sababu ya kutofanya vyema ni kwa sababu hauna ujasiri katika Mungu.
Hauna. Mimi sasa nataka tutumie neno uhakika.
Ngwenda twaria ũma, tũtũmĩre kiugo gĩkĩ ũma,
Hauna. You, let us use uhakika in the word of in the confidence.
Twarie ũma thĩinĩ wa ũcamba.
Hauna uhakika. You are not sure.
Ndũrĩ na ũma, hauna uhakika, hauna uhakika katika roho.
You are not assured in your spirit. Bwana asifiwe. You have not some divine assurance.
Amen. Huna uhakika wa uungu.
So these men were assured.
Hawa watu walikuwa na uhakika, walikuwa na uhakika maana muona rĩngĩ
They had an assurance. Walikuwa wamemuona tena na wamekuza tabia ya kumuona.
na magakuria mũtugo wa kũmuona,
Wale wana tabia ya kumuona wana uhakika.
mũtugo wa kũmuona mena ũma.
Sasa kile ambacho hatuna, tuko na imani, lakini inafika mahali pengine inazuiliwa na milima.
Nĩ kĩrĩa tũtarĩ nakĩo, twĩna wĩtĩkio, no gwakinya handũ hangĩ gĩkagirĩrĩrio nĩ irĩma.
Bwana asifiwe.
Amen.
Una imani lakini moto ukiwaka
Wĩna wĩtĩkio no mwaki wakana
inazuiliwa.
ũkagirĩrĩrio.
Sasa kile kinafanya imani yako ivuke to the level of manifestation
Rĩu rĩ, kĩrĩa gĩtũmaga wĩtĩkio waku ufike katika kiwango cha madhihirisho ni ule uhakika.
is confidence. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, unajua Mungu anasema nini?
Endwa, niwe Ngai arauga atĩa?
Mwenye haki anaweza anguka mara 7, lakini bado atafanya nini?
Mũndũ ũrĩa mũthingu no agwe maita 7, no ningĩ ageka atĩa?
Ataamuka.
Nĩ ekũrũgama.
Sasa kama niko mara ya pili, hata kama nimeanguka na ni mara ya pili, si ndani yangu ninajua nina ingine mara ingine 6.
Angĩkorwo ndĩ rita rĩa kerĩ, angĩkorwo nĩ ngwĩte na ndĩ rita rĩa kerĩ, githĩ thĩinĩ wakwa ndiramenya ndĩ na maita mangĩ.
Asifiwe Yesu. Lakini sasa imani yangu iko mpaka mahali sijaanguka.
Wĩtĩkio wakwa wĩ thĩinĩ wa nginya harĩa itagwĩte.
Nikianguka hata imani inafanya nini?
Ndagwa rĩ, ona wĩtĩkio ũgeka atĩa?
Kwa sababu betri yako ya kiroho haicharge.
Nĩ tondũ betri yaku ya kĩroho ndĩracharge.
Because confidence, it is charging your spirit
Nĩ tondũ uhakika unaweka moto roho yako kinyume na adui, hivyo hata moto ukija unaweza nena ile lugha.
against the enemy, so that when the fire comes, you can still speak the same language. Hibrania inasema katika mlango wa 13, we can now boldly say,
Maandiko makathini sasa tunaweza sema kwa uhakika.
hallelujah, we can now boldly say, the Lord is our.
Sasa tunaweza sema kwa uhakika, Bwana ni msaada wetu.
Help. We can confidently say we have some confidence in us.
Tuna ule uhakika, Tuna uhakika ndani yetu.
So Biblia inasema, do not cast away your confidence.
Maandiko makauga, usiutupe Uhakika wako.
Ndio hiyo.
Yes.
Usiutupe.
Ndukae kũũte.
Wapendwa, mpaka sasa lazima kuna kitu kimejengeka ndani yako.
Nginya hau no nginya Kwĩna ũndũ wĩkĩkĩte thĩinĩ waku.
Mimi nawaombea.
Ndamuhoera.
I pray that you are not empty.
Naomba usiwe tupu.
I pray that you are not empty.
Naomba usiwe tupu.
Pamoja na ile miaka umeokoka, pamoja na ile huduma umefanyiwa, pamoja na zile dhabihu umetoa, something must have been built in your spirit.
Hamwe na mĩaka ĩrĩa ũhonokete, hamwe na ũtungata ũrĩa ũtungatĩirwo, hamwe na magongona marĩa ũrutĩte, Kwĩna kĩndũ gĩakĩte roho waku. Amen.
Lazima katika roho sasa uwe unaona mawingu,
No nginya thĩinĩ wa roho rĩu ũha ũkorwo ũkĩona matu Ma mbura.
mawingu ya mvua. Lakini shida yetu kubwa ni ya kwamba hata mawingu yakija futi zote,
No thĩna witũ mũnene ona matu mangĩũka buti ciothe, ona mangĩiyũra,
hata yakijaa, bado unasema nginya nyone itata,
unasema mpaka nione tone,
mpaka ni mvua.
nginya nyone Itata.
Unajua mpaka mvua ifanye nini?
Nginya mbura ĩke atĩa?
Hata wakati mawingu, just imagine.
Ona hĩndĩ ĩrĩa matu, Hata fikiria hivi.
Unajua sisi wale hawa watu wananunuaga mahindi, tunakuwaga na hiyo shida.
Ithuĩ Ona thĩ ũka mbembe na nĩ ũrona matu
Unaanika mahindi na unaona mawingu na unasema hapana, mawingu si mvua, hapana, tunangoja.
no kauga matu ti mbura, Nĩ twetereire.
Hata wakati iko hapa karibu na sisi, alafu unaanzaga kuchukua mahindi wakati tone la kwanza tap,
Ona marĩa hĩndĩ ĩrĩa me hakuhĩ na ithuĩ, wambagiria kuoya mbembe itata rĩa mbere rĩagwa, na tugateng'era mũno na mahinda maingĩ tũgate nĩ tondũ tũtirĩ na ũma Na ũrĩa Ngai areka.
na tunakimbiaga na mara nyingi tunapoteza sababu hatuna uhakika wa kile Bwana anafaa. I have come to say to us today, upon this altar, our brothers and sisters, there is something that has been done.
Njũkĩte kuga kũrĩ ithuĩ ũmũthĩ. Juu hii madhabahu, dada na ndugu, Kuna kitu kimetendeka.
Kuna charging imefanyika.
Kuna gwĩkĩkĩte.
Saa hii, my brother, wacha nikwambie, lazima perspective yako iwe imebadilika kuri kindu rĩu ũtanyĩte kuri maũndũ marekĩka mpaka nabii amekuja kwa maeneo yetu na tumeomba na tumemwambia Bwana na kuna mambo yametendeka.
Nikwambie. Lazima kuona kwako. Kuna kitu, kuna mambo yanatendeka. Kwa sababu nabii alikuja. Na tuliomba na tukamwambia Bwana. Kwĩ maũndũ mekĩkĩte.
Mimi nakuuliza leo, unangojea nini kama hauna uhakika sasa?
Ndakũũria Ũreterera kĩ angĩkorwo ndũrĩ na ũma Ni ya kwamba haijatendeka.
Wapendwa, it is true that it has not happened, but you must build confidence now.
Lakini lazima utengeneze uhakika.
At any time from now, something good might be happening somewhere, lakini lazima ushikilie uhaki
Wakati wote kuanzia sasa, jambo laweza tendeka kutoka mahali. No nginya ũnyitĩrĩre ũma.
That every time of your day now, something must happen.
Na kila wakati wa siku za sasa, jambo lazima litendeke.
So Biblia inasema God has laid confidence in the way of the way has spoken, mambo ambayo umeona, huduma ambayo umefanyiwa, maombi umeombewa, kuna kitu kimejengwa.
Maandiko makauga Mungu ameweka uhakika katika njia ile waliyosema, maũndũ marĩa wonete, ũtungata ũrĩa ũtungatĩirwo, mahoya marĩa ũhoeirwo, Kũrĩ ũndũ wakĩtwo na Uone macho yako ifunguke uone.
May your eyes open that you may see. Wapendwa, we are never the same.
Hatuko vile tena.
Let me tell you,
Nikwambie, katika madhabahu haya kila mtu
in this altar, everybody is pregnant.
Ametunga mimba.
Everybody in this altar.
Kila mtu katika madhabahu haya, kila mtu.
Everybody. And I speak this by the Spirit.
Nanena hayo katika roho.
Everybody is carrying something.
Kila mtu amebeba kitu. Oh yes.
Mpaka nabii amekuja
Hĩndĩ ĩrĩa mũnabii okĩte
na tumempokea kama maandiko yanavyosema, na tumekuwa hapa tukifanya huduma na Mungu amenena nasi akasema, kama mimi ni Mungu wenu na mumejua nina uweza, nitaanza kufanya.
na tũkamwamũkĩra tũrĩa maandĩko maugĩte, na tũkoretwo tũgĩka ũtungata, na Ngai akaria na ithuĩ, akauga okorwo niĩ ndĩ Ngai wanyu na nĩ mũĩ ndĩ na ũhoti, Nĩ ngwĩka.
And until now,
Na mpaka sasa. Amen.
Betiri yako haijajaa moto mpaka saa hii, haigurumi wakati mambo inatokea,
Betri yaku ndĩiyũrĩte mwaki nginya thaa ici ndĩraruruma mahinda hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maraumĩra Ndĩraruruma.
haigurumi. Ati bado wewe unaangushwa.
Atĩ rĩu no ũragũithio.
Oh Jehova Ngai, ate waga ukikosa kukunywa kachai kasukari umeanguka, wakati wewe ndio utanunua gunia mzima in a very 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 near time here.
Ũngĩaga kũnyua gacai ga cukari ũkagwa. Mahinda marĩa we kũgũra gunia njiyũru. Kwa wakati mdogo ujao.
Oh Jehovah Father, I thank you.
Na kushukuru Baba.
Mimi nataka nikwambie Karanja, wacha kuangalia mambo vile ulikuwa unaangalia.
Ngwenda gwĩre Karanja. Tiga kũrora maũndũ ũrĩa maroraga.
Anytime, let me say this. You are in the season of the ninth month.
Niseme haya. Uko katika majira ya mwezi wa tisa.
You are in the season of the ninth month.
Uko katika majira ya mwezi wa tisa.
You are in the season of the ninth month.
Uko katika majira ya mwezi wa tisa.
You must build confidence.
Lazima utengeneze uhakika.
Wĩharĩrie gũciara.
Ndio.
You are in the season of the ninth month.
Uko katika majira ya mwezi wa tisa.
You cannot be careless again.
Hauwezi kuwa hauko makini tena.
You cannot feed on everything.
Huwezi Kaa kila mahali.
Huwezi kula kila kitu, huwezi kuvaa kila kitu.
Ndũngĩrĩa kĩndũ gĩothe.
Kuna watu lazima uachane nao.
Ndũngĩhumba kĩndũ gĩothe. Kwĩna andũ no nginya ũtigane nao.
Na kuambia mzee Ng'ethe Murimi, something is about to happen.
Kwĩra Mũthee Ng'ethe Mũrĩmi. Kwĩna ũndũ ũrekĩka.
You must not cast away your confidence.
Usitupe uhakika wako.
Something is about to happen.
Kuna kitu kinatendeka.
Something is about to happen.
Kuna kitu kinatendeka.
Don't cast away your confidence.
Usitupe uhakika wako.
Hawezi kukaa hivyo.
Ndũngĩikara ũguo.
Lazima uanze kutarajia kusio kwa kawaida.
No nginya wambĩrĩrie kwĩrĩgĩrĩra gũtarĩ kwa mũtugo.
Mimi najua hujawahi kuona hiyo. Mimi najua hujawahi kusaidiwa.
Ndũrĩ wateithio.
Mimi najua hata hawajai kukusaidia.
Nĩnjũĩ ndũ magũteithia.
Lakini mimi siongei kuhusu kusaidiwa.
No ndiraria igũrũ rĩgiĩ gũteithio.
Mimi naongea kuhusu uwepo wa Jehova ambao uko karibu kubadilisha maisha yako.
Ndĩraria igũrũ rĩgiĩ hinya wa Ngai ũrĩa ũkũgarũra mũtũrĩre waku.
Mimi naongea kuhusu mambo ya ajabu ambayo hayajawahi kuonekana na macho ya wanadamu, iko karibu kutendeka.
Ndĩraria igũrũ rĩa maũndũ ma magegania marĩa matarĩ monekana na maitho ma andũ me hakuhĩ gwĩkĩka.
Sikia hii, you are about
Thikĩrĩria ũũ. Uko karibu
to carry your baby.
kubeba mtoto wako.
Mimi nakwambia, if your baby has been that house,
Ndakwĩra ũũ, iwapo mtoto wako ako kwa nyumba hiyo,
if your baby that has been that finance, if your baby has been your health,
iwapo mtoto wako ako kwenye hiyo fedha, iwapo mtoto wako ako kwa hiyo afya,
mimi nakwambia mbele za Baba wa mbinguni, uko karibu kubeba mtoto wako.
ndĩrakwĩra mbere ya Ngai wa igũrũ, wĩ hakuhĩ gũkua mwana waku.
Karanja we hakuhĩ, ndũgate ũmĩrĩru waku.
Uko karibu kubeba. Usiutupe uhakika wako.
Don't cast away your confidence.
Usiutupe uhakika wako.
Usiongee lugha ya wanaoshindwa, usikae kwa tabia ya wanaoshindwa.
Ndũkarie mĩario ya arĩa mahotagwo. Ndũkarie ndĩrauga o mwendwa.
Nasema hivi wapendwa, sasa hata ukitaka tukuhurumie kwa sababu ya ujauzito wako, kwa sababu tunajua uko karibu,
Rĩu rĩ, ona ũngĩenda tũkũiguĩre tha nĩ tondũ wa ũrĩa ũkuĩte nda, nĩ tondũ nĩ tũramenya wĩ hakuhĩ.
hata ukitaka tukuhurumie, Bwana asifiwe, tutakusaidia.
Ona ũngĩenda tũkũiguĩre tha, amen, no tũgũteithie.
By the way, tunakuhurumia,
Nĩguo nĩ tũrakũiguĩra tha,
lakini hata tukikuhurumia,
no na twakũiguĩra tha rĩ,
unajua Biblia inasema nini?
Maandĩko nĩ marauga atĩa?
Uchungu wa kuzaa
Ruo rũrĩa rwa gũciara mwana
hauwezi toshana na furaha ya kushika mtoto.
rũtingĩigananio na gĩkeno gĩa kũnyita mwana.
Ruo rwa gũciara mũndũ wa Ngai rũtingĩiganana na gĩkeno gĩa kũnyita mwana.
Uchungu wa kuzaa mtoto hauwezi linganishwa.
Atĩ ruo rwa gũciara rũkinyaga harĩa mũndũ anyitaga mwana, atĩ onakorwo kugĩte mbu atĩa, wanyita mwana ũkanjĩrĩria gũtheka tondũ wega wa Ngai nĩ ũkĩte.
Uchungu wa kuzaa unafika mahali mtu anashika mtoto. Ukishika mtoto unaanza kucheka kwa sababu wema wa Bwana umekuja.
Don't cast away your confidence. You are about to bear your son.
Usitupe uhakika wako. Uko karibu kupata mtoto wako.
You are about to bear your child.
Uko karibu kupata mtoto.
Don't ndũgate kĩrĩgĩrĩro ũcamba waku.
Usiutupe uhakika. Usiutupe uhakika wako.
Don't cast away, because your confidence will bring fruits.
Usiutupe, kwa sababu uhakika wako utaleta matunda.
So number one, you must have confidence.
Nambari ya kwanza, lazima uwe na uhakika.
Bwana asifiwe.
Amen.
What is confidence?
Uhakika ni nini?
The ability to know you are pregnant
Ni uwezo wa kujua ya kwamba umetunga mimba na wakati wako wa kuzaa umefika.
and your times to bear has come. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mũramaka.
Najua mnashangaa.
No mimi nawaambia hivi, nikiangalia kila probabilities
Ndĩramwĩra ũũ, ndarora uwezekano wa aina yeyote wa irathimo cia Ngai thĩinĩ wa kanitha ũyũ, mambo yote yametimia.
wa baraka za Mungu kwa hili kanisa, maũndũ mothe nĩ makinyanĩru. Kuma rĩrĩa Ngai eranĩire nĩ gũgakorwo na mũnabii wa ngoro yake,
Kutoka wakati Mungu aliahidi kutakuwa na nabii wa moyo, mfalme wa moyo wake,
mũthamaki wa ngoro yake, a long time ago, rĩu mahinda, time has come.
wakati mrefu uliopita, wakati umefika
According to the nature and in the things of the spirit, everything has been brought together.
kulingana na vile ilivyo, na katika kiroho kila kitu kimeletwa pamoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kinachohitajika theuri ndio twende the next level.
Kile kirabatarania nigetha tuthie kiwango kiu kĩngĩ.
When I look at everything in the spirit, I want to tell you for sure, our time has come.
Nikitazama katika roho na kuambia kwa uhakika, wakati wetu umefika.
Our time has come.
Wakati umefika.
But what will deny us our destiny is lack of confidence.
Wale walizuilia hatima yetu Ni kukosa uhakika.
Mimi nataka ufikirie hivi,
Ngwenda wĩcirie ũũ,
mama mjamzito, mnikubalie nitumie,
mũnjĩtĩkĩrie njuge ũũ,
alafu mnakutana na yeye akisema, ndiũĩ kana nĩngaciara, ndiũĩ kana nĩngaheo mwana,
mũgacemania nake akiuga ũũ, sijui kama nitazaa,
ndiũĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona rĩ,
sijui kulingana vile naona,
ona thikũ ici ndirĩa sikuli vizuri
Ndirarĩa wega thikũ ici,
siku hizi, si, mimi sioni kama huyu mtoto atatoka kwa nini
ndiũĩ kana mwana ũyũ nĩ akauma
kwa tumbo.
thĩinĩ wa nda.
Naona kama atakaa kwa tumbo miaka.
Ndĩrona, ndĩreciria ũũ,
Ninafikiria hivi, kama nikiulizwa, I am not ready now,
Orio akauga ndiharĩrĩirie.
Unajua kuna akina mama, I'm sorry to say this, kama wangeulizwa wangesema I am not ready now, niruhusiwe huyu mtoto akae miaka ingine 2, ngeharĩria next year but one, nĩngakorwo ndĩte wega.
Pole kwa kusema mangĩũrio mangiuga ndiharĩirie rĩu, njĩtĩkĩrie njikare nitajitayarisha mwaka ujao, nitakuwa nimekula vizuri.
I declare in the name of Jesus, there are times that comes, hata kama unasikia uoga namna gani, lazima build confidence.
Natangaza kwa jina la Yesu, kuna wakati unakuja onokorwo ũraigua guoya atĩa, no nginya ũgĩe na ũma.
Hata kama unasikia uoga namna gani, watu wakikutazama wajua umejitayari.
Onokorwo ũragĩa na guoya atĩa na andũ makũrora makona wĩharĩrĩirie.
Hapana, sifiwe. Kwa sababu hata kama utasikia uoga namna gani, na siku ya tisa ya mwisho imefika, hata ukisikia uoga namna gani, hata kama utakatalia kwa nyumba, atakujia kwa nyumba.
Onokorwo ũraigua guoya atĩa, matukũ ma mũico makinya, ona ũngĩtigĩra atĩa, ona ũngĩregera mũciĩ, megũgũkĩra kũu mũciĩ, ona ũngĩregera ngari-inĩ, egũkĩra ngari-inĩ.
Hata ukikatalia kwa gari, atakujia kwa gari. Hata uki Bwana asifiwe.
Oh yes. Amen.
Ihinda nĩ rĩkinyaga ũgatigana na guoya, tondũ mahinda nĩ makinyu.
Wakati hufika, unaachana na uoga kwa sababu wakati umefika, unatengeneza uhakika.
You build confidence. Hata kama ulilala njaa, usikubali watu waone.
Onokorwo ũraikarĩte ũtarĩ.
Hata kama watoto wako wamefukuzwa shule, hata kama umegandamizwa gamgagani, usikubali waone.
Ndio, ndugetikire mone.
Change your language, build confidence.
Badilisha usemi wako, tengeneza uhakika.
Wakati wa kuzaa is around the corner.
Mahinda ma kũgĩa mwana
By the way, ũngĩaga ũcamba nĩwe ũkwĩhĩtĩria.
Kwa kusema ukikosa uhakika ni wewe utajikosea. Ndio
Wapendwa, do you want me to tell you something?
Edwa, unataka nikwambie kitu?
There are good pains.
Kuna uchungu mzuri.
Jehovah, I thank you.
Oh yes Lord.
There are good
Kuna uchungu mzuri, kuna uchungu mzuri,
pains. Pains of confidence.
uchungu wa uhakika.
Hĩndĩ ĩrĩa ũratheka na ngoro-inĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩ.
Wakati unacheka
That is good pain because you have confidence.
huo ni uchungu mzuri, kwa sababu una uhakika.
You have around about uchungu wa kuzaa is a good pain.
Ruo rwa gũciara rĩ nĩ ruo rwega.
But or maybe let us say this.
Wacha niseme haya,
Wacha tuondoe uchungu.
reke tweherie ruo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiondoa uchungu
Weheria ruo rĩ,
unakuzaa. Unajua hata kuna watu wanatengeneza njia zingine.
kwĩ andũ mathondekaga njĩra ingĩ.
Unajua?
Nĩ ũĩ.
Asante. Mbarikiwe.
Rathimo.
There are good pains.
Kuna uchungu mzuri,
They are good.
kuna uchungu mzuri,
And the best pain you need to have,
na uchungu mzuri unafaa uwe nao
it is pain that created by confidence.
ni uchungu unaotengenezwa na uhakika.
Andũ a Ngai ona mona ngĩtheka, maũndũ makwa ti sawa mothe.
Hata ukiona nikicheka, mambo yangu si sana,
I am bearing the pain of my confidence because I know I am about to receive my child.
ninahisi uchungu kwa sababu niko karibu kupata mtoto wangu, niko karibu kuingia kwenye hatima yangu.
I am about to go to my destiny. Asifiwe Yesu. That is why the Bible is saying you must not cast away your confidence.
Hivyo ndivyo maandiko yasema, usiutupe uhakika wako.
This is to say, number one, you must have confidence.
Hii nambari ya kwanza ni ya kwamba lazima uwe na uhakika,
Confidence. The ability to be a pain in times of success.
uweza wa kuzaa uchungu kwa wakati wa kufaulu.
Bwana asifiwe. The ability to say, I know God is on my side.
Amen. Uweza wa kusema najua Mungu ako upande wangu, sitainamia haya.
I will not bow to this. Bwana asifiwe.
Amen.
And to change your language.
Na kubadilisha usemi na maongeo yako.
And the Bible says confidence inaweza tupwa.
Maandiko yasema uhakika no ũteanĩrio, no ũteanĩrio.
You can cast it away. How do you cast it away?
Ũngĩ ũte atĩa?
By allowing fear
Kwa kuruhusu uoga uchukue nafasi na utawala.
to take preeminence. Bwana asifiwe. Ukuruhusu uoga uchukue nafasi.
Wĩtĩkĩrie guoya woe kanya kau na uchukue mwelekeo mwingine.
And you take another direction. Bwana asifiwe.
Amen.
You can cast away your confidence by speaking,
Unaweza utupa uhakika wako kwa kunena,
by acting.
kwa kutenda.
Bwana asifiwe.
Amen.
You can cast away your confidence by the way you see.
Unaweza utupa uhakika wako kwa vile unavyowaza na kufikiria.
Bwana asifiwe. Najua kawaida ya mwanadamu, mawazo ya ubaya ndio mengi.
Kawaida ya mundu meciria maũru nĩmo maingĩ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati umeingia gari tu, kuna mtu juzi tulikuwa Nairobi
Mahinda marĩa waingĩra ngari-inĩ ũguo, nĩ tũrathiĩte Nairobi ica ikuhĩ.
kuchukua our daughter Masi. Masi yako wapi?
Masi wĩkũ?
Simama na Masi yako kutusalimia.
Masi ndũnatũgeithia we.
Masi amemaliza second year.
Masi nĩarĩkia second year, mwaka wa kerĩ.
Alifanya mtihani na tukamchukua.
Nĩ arekire kĩgeranio Na tũramũgĩra.
In our family, it is in our family that we have the first child that has gone to university
Katika jamii yetu, ni katika jamii yangu ya kwamba tuna mtoto wa kwanza ambaye ameenenda chuo kikuu
from all generations
kutoka vizazi vyote Ambazo tunazijua.
that we know. She is the number one.
Yeye ni nambari ya kwanza. Amen.
Amen. And you are going far.
Unaenda habari.
And the grace of God shall always be upon you.
Na neema ya Mungu itakuwa wakati wote juu yako, na hakuna silaha imeinuliwa kinyume nawe
And no weapon fashioned against you shall ever take its course.
Itakayechukua usukani.
So tukaenda Nairobi.
Turathiĩ Nairobi.
Mchukua, I was with a friend.
Nilikuwa na rafiki wangu.
So tukiwa kwa story,
Tukiaria rĩ,
tukiteremuka a distance fulani, akaniambia kutoka hapa
Tũgĩikũrũka kuma akĩnjĩra kuma
mahali fulani ndio panaitagwa black spot.
Aranjĩra haha nĩho hetagwo black spot.
Unajua anaingiza kwa moyo wangu. Na unajua watu wengi tukienda safari mara nyingi tunafikiriaga tutapata ajali the next.
Na andũ aingĩ tũgĩthiĩ rũgendo Nĩ tũkuona ngari o hau.
Accident itaonekana hapo pengine tuthi tukinyaga tukahumuka.
Tunafika tunapumua kwa sababu hĩndĩ ĩrĩa andũ marathiĩ
Most of the people wakati wanasafiri hawafikiria. Let me tell you, nobody carries the confidence.
Ni kwamba
Unajua mimi ni dereva. Sasa mimi nilikuwa hapa mbele, Hakuna mahali sikukanyaga breki, nilichoka zaidi yake.
Niĩ ndĩ ndereba. Ndĩrarĩ hau mbere. Ndĩranogire makĩria make, gũtirĩ handũ ndĩrakinyangira breki.
Bwana asifiwe.
Amen.
So akaniambia between here and here kuna black spot.
Aranjĩra ũũ, Kuma harĩa nginya haha hena black spot.
Bwana asifiwe.
Amen.
And I was listening, I was just quiet.
Nilikuwa tu nimenyamaza.
Alafu akasikia nimenyamaza, tukaendaenda tena, akanikumbusha tena.
Ah, ndĩrakira tũrathiathia arandirikania.
Nikanyamaza tu, ninafikiria nitajibu nini.
Ndĩrakira ngeciria ũrĩa ngũmũcokeria.
Akaniambia tena, tukaendaenda, akaniambia mara tatu.
Ndĩrathiathia aranjĩra rĩa gatatũ.
Nikamwambia sikia, do you know what is a black spot?
Ndĩramwĩra thikĩrĩria. Je, unajua black spot ni kusema nini?
Nikamwambia all the tarmac
Barabara yote nyeusi Ni black spot.
is a black spot. Barabara yote ya lami
Barabara yothe ya rami
ukiwa ndani yake it's a black
wĩ thĩinĩ nĩ ya black spot.
wa black spot. Hiyo ni number one.
Ni black spot.
Nikamwambia safari hakuna barabara mzuri, hakuna mahali unaweza sema nimetoka kwa black spot sasa tulale.
Ndĩramwĩra ũũ, rũgendo rĩ gũtirĩ barabara njega, Gũtirĩ handũ ũngiuga. Nĩ ndauma black spot-inĩ rĩu ngome.
Rĩu nĩ twauma black spot rĩu koma na sasa lala.
Rĩu nĩ ndauma black spot-inĩ ngome.
Nikamwambia safari za kwenda na kurudi zinakuwaga mkononi mwa Jehova.
Thabarĩ cia gũthiĩ na gũcoka cikoragwo moko-inĩ moko-inĩ ma Ngai.
Na nikamwambia mimi nina ahadi nyingi sana
Ndĩramwĩra niĩ ndĩna ciĩranĩro nyingĩ mũno iria Ngai anjĩrĩire ona cia gũtũra mĩaka mĩingĩ,
zile Mungu ameniahidi hata za kuishi miaka mingi, na niko na uhakika sitakufa kwa barabara,
na ndĩna ũma ndigakua thĩinĩ wa barabara, Ndigakua mĩtino-inĩ ya barabara.
sitakufa kwa ajali za barabara. I don't care what people say.
Sijali vile watu wanavyosema.
I have confidence.
Nina uhakika.
I will be careful, but I am confident that the promise of God shall be fulfilled.
Nina uhakika ya kwamba ahadi za Mungu zitatimia.
Sasa unajua hata mimi ninajua mahali kwingi kunatajagwa black spot.
Rĩu rĩ, Ona niĩ ndiũ kũndũ kũingĩ kugagwo nĩ black spot.
Ningeraise hiyo story.
Nĩ ingĩraririe na njuge Nĩma nĩma nĩma, Ĩno nĩ black spot.
Mwambie ni kweli, ni kweli. Hii ni black spot. Alafu tuanze kuzitaja Salgaa, tuanze kuzitaja.
Ngitha wambĩrĩrie kuga Salgaa, Wambĩrĩrie gũciaria.
By the time tunamalizia,
Tũrarĩkĩrĩria rĩ,
the spirit of black spots umanifest.
roho wa black spot Wĩonanie.
Nikamwambia nothing like that.
Ndĩramwĩra gũtirĩ ũndũ ta ũcio, hakuna kama hiyo.
Barabara is a black spot.
Bara nĩ black spot.
Confidence. I'm saying language can cast away your
Uhakika. Nasema usemi na maongeo inatupa uhakika wako.
na nilihakikisha amejua.
Ndĩra
Sasa akaniambia, shida yako pastor ni moja, mtu akikaa na wewe anaweza kuwa pastor.
aranjĩra ũũ, thĩna waku pastor nĩ ũmwe, mũndũ agĩikara nawe No atuĩke pastor.
Nikamwambia ndio, kwa sababu mimi ninajua mu
Ndĩramwĩra nĩguo ũguo, nĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai.
Hakuongea tena. Bwana asifiwe.
Ndanaria rĩngĩ. Amen.
Nikamwambia niko na haraka, sababu he was the one that was driving, kwa sababu ya leo.
Ndĩramwĩra ndĩna ihenya, nĩ tondũ Nĩ tondũ wa ũmũthĩ.
So I decided I don't want to drive kwa sababu ya today. I have been the one that has been driving. Lakini nikasema Saturdays I don't drive kwa sababu ninataka kumpa Mungu all my best today.
Siku ya Saturday. Nĩ tondũ ngwenda kũhe Ngai kĩrĩa gĩothe ingĩhota.
Sitaki kukuja hapa kuhubiri niki
Ndikwenda gũka gũkũ ngĩhunjagia
vile nimechoka. I I preserve my strength on Saturday
Nilihifadhi nguvu zangu siku ya Saturday Nĩ ũndũ wa ũmũthĩ.
kwa sababu ya leo. So nilipoona anaenda polepole, akaniambia ako na njaa.
Hivyo Rĩrĩa ndĩronire agĩthiĩ kahora anjĩra ndĩna ng'aragu.
Akaanza kuongea kuhusu njaa.
Ndĩ mũhũtu.
Nikaanza kuona imetoka 100 imekuja mpaka 40.
Ndĩrona yauma 100 Ĩroka 40 na ndĩmweterere.
Na nimengojewa. Na nimengojewa, nikamwambia tafadhali, wacha kwenda polepole.
Ndĩramwĩra tafadhali, Tiga gũthiĩ kahora.
Akaniambia nasikia njaa.
Anjĩra ndĩraigua ng'aragu.
Nikamwambia paka gari hapo.
Iga ngari haha.
Nikamwambia twende hapa, ingia pale.
Nĩ tũthiĩ harĩa ingĩra.
Utauliza Nikamwambia eat as much as you want.
Ndĩroria maci. Lea kama vile unavyoweza, Kama vile unavyotaka.
Na unajua anaiti nini?
Unamenya ararĩ kĩ?
Do you know how much I paid?
Unajua kila anakula?
I have God. You know my confidence is that nothing will stop me from going where the Lord has called me to be.
Uhakika wangu hakuna kitu kilinisimamisha Kuenenda pale Mungu ameniita niende.
I am speaking about building confidence that God will do it for you.
Nasema kuhusu kutengeneza uhakika ambao Mungu atakutendea.
So you can cast it away.
Unaweza utupa.
And let me tell you something.
Nikwambie kitu.
Uhakika ndio unakusaidiaga kuvumilia mizigo.
Uri ũmari niguo gũteithagia gũkirĩrĩria Maandĩko makauga ũũ.
Biblia inasema ya kwamba, Listen to this.
Sikiza haya.
Do not cast away your confidence because it has great reward.
Usiutupe uhakika wako kwa sababu na thawabu kuu.
And then the Bible says in verse 36, verse 36, for you have need to endure so that after you have done the will of God, you may receive the promise.
Katika mstari wa 36, Maana mnahitaji saburi ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
So number two, we have said
Na mbali ya pili tumesema
confidence can be cast away.
Uhakika unaweza tupiliwa, Si jambo la kudumu.
It is not a permanent thing. Number three, it has a great reward.
La tatu, Una thawabu kuu.
Now let me tell you, your life is in the reward of confidence.
Nikwambie, maisha yako iko katika thawabu Ya uhakika. Amen.
Your money is a reward
Pesa zako ni thawabu Ya uhakika wako.
of your confidence. Reward
Thawabu
are the human benefits.
Ni faida ya mwanadamu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Faida ya ujasiri
Umithio wa kũgĩa na ũma
ni maisha yako.
Nĩ mũtũrĩre waku.
Kile hauna, it is kept in your confidence.
Kĩrĩa ũtarĩ, Kimewekwa katika uhakika wako.
Bwana asifiwe.
Amen.
They said, we have no problem.
Wanasema Hatuna shida, Mungu atatusaidia.
Our God will help us. That confidence delivered them from the fire.
Huo uhakika uliwaokoa kutokana na moto.
I declare today, your confidence will provide a reward.
Na nasema uhakika wako Na thawabu yako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Most of what you need is a reward.
Kile unachohitaji Ni thawabu. Amen.
Let me tell you something.
Nikwambie mũtũrĩre witũ ũigĩtwo Thĩinĩ wa ciĩranĩro.
Maisha yetu yamehifadhiwa kwa ahadi. Gũtirĩ kĩndũ gĩũkaga gĩteranĩirwo.
Hakuna kitu kinakuja Bila kuahidiwa.
Hakuna. Hata ukiomba leo, Mungu ataahidi.
Ona ũngĩhoya ũmũthĩ, Ngai nĩekũkwĩrĩra.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu mfuko wa mali yako unaitwa ahadi.
Ngai rĩ, mũhuko wa indo ciaku wĩtagwo
Ahadi.
Kĩĩranĩro.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Ahadi.
Kĩĩranĩro.
Na njia ya kuleta ahadi
Njĩra ya kũrehe kĩĩranĩro
into tangible things
gĩtuĩke kĩndũ kĩranyitĩka Nĩ ũma.
is confidence. Bwana asifiwe.
Amen.
If you are confident that he has promised,
Iwapo uhakika wako umeahidiwa, angĩkorwo ũndũ wa mbere, uhakika Unakusaidia kuwa na subira, Kuvumilia.
uko na uhakika kwamba aliahidi, number one, confidence helps you to endure. Kuvumilia. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, ni watu wangapi sahi hawana jambo la kuvumilia?
Endwa, Nĩ andũ aigana haha matarĩ na ũndũ wa gũkirĩrĩria?
Una jambo ambalo unavumilia.
Kwĩna ũndũ ũrakirĩrĩria.
Bwana asifiwe. Life is about endure.
Maisha ni kuhusu kuvumilia.
Wapendwa, let me tell you.
Nikwambie mpendo,
Andũ arĩa maregaga kwamũkĩra nĩ arĩa matoĩ gũkirĩrĩria.
wale wanakataa kupokea Ni wale ambao hawajui kuvumilia.
Mũtũrĩre nĩ gũkirĩrĩ.
Maisha ni kuvumilia.
Wona atumia makinyĩtie haha, maũndũ marĩa makirĩrĩirie, ũmũthĩ marĩagĩra matunda magũkirĩrĩria.
Ukiona hawa watu wamefikisha hapa, yale mambo wamevumilia. Leo wanakulia matunda ya uvumilivu wao.
Vumilia,
Kirĩrĩria.
Lakini uvumilivu wako umeshikanishwa na kile unatarajia.
No kirĩrĩria waku Ũnyitithanĩtio na kĩrĩa ũrerĩgĩrĩra.
Kama hutarajii kitu, hauvumilii.
Angĩkorwo ndũrerĩgĩrĩra kĩndũ, Ndũrakirĩrĩria.
Ah.
Amen.
Kama hutarajii, if you are not expecting anything, you cannot endure.
Angĩkorwo ndũrerĩgĩrĩra, iwapo hautarajii kitu, huwezi kuwa na uvumilivu.
Bwana asifiwe.
Amen.
So confidence allows the reward of the promise to become your portion by enduring.
Uhakika unaruhusu thawabu ama ahadi iwe sehemu yako kwa kuvumilia.
Bwana asifiwe. So unasaidiwa kungojea,
Amen. Ũteithagio gweterera
sababu vitu vyetu haviwezi kuja sasa
nĩ tondũ indo citũ itingĩũka rĩu thaa ici ciothe.
sahi zote. Let me tell you, when we speak about God providing now,
Ngwĩre ũũ, tukinena Mungu kututwalia sasa, kile twasema ni
what we are saying is that we be put in the register.
ya kwamba tumewekwa kwenye register.
Jehovah, I thank you.
Oh yes Lord.
Do you know what you have?
Je, wajua kile ulicho nacho?
You are put in the register of it long time ago.
Kile ulicho nacho uliwekwa kwenye register muda mrefu uliopita.
Ndio kwa sababu siku ilipofika haukupitwa, because you were in the register.
Nikio muthenya wa kinya rĩ ndwahĩtũkirwo kwa sababu uliwekwa kwenye register.
Wakati tunaomba Mungu atubariki saa hii, tunamwambia Mungu niweke kwa register ya wale watapona, ya wale watabarikiwa.
Rĩrĩa tũrahoya nginya tũrathime thaa ici, tũramwĩra Ngai njĩkĩra register-inĩ ya arĩa mekũhona, ya arĩa mekũrathimwo.
Sasa hebu tuulizane, pokea nyumba yako saa hii, hata kama unajengaga na nini.
Tũranie, amũkĩra nyũmba yaku thaa ici, onokorwo wakaga na kĩ,
Can you build all the house now?
unaweza jenga nyumba yote sasa
But do you know you can reserve a grace ya nyumba ya ghorofa today?
siku ya leo.
Ah, Jehovah.
Amen.
I pray that you may be put into the register.
Naomba uwekwe kwenye register na upokee neema sasa Ya kile utakachokuwa kuwa.
May you receive the grace now of what you will become. May you, let me tell you, beloved, ukiwekwa kwa register, ajali, vifo vya mapema, ngome za kishetani zinaondolewagwa ukiwekwa kwa register of what is about to happen to your life.
Nikwambie mpendwa, wekĩrwo register-inĩ, mĩtino, ikuũ cia tene, mĩbango ya ngoma ya shetani nĩ kweherio eheragio wehekĩrwo register-inĩ ya kile kitatendeka maishani mwako, gũtirĩ shaitani ũngĩrũgama Ngai uko nawe, no kĩrĩa kũiga register-inĩ ni uhakika.
Hakuna shetani atasimama kinyume na wewe, lakini kile kinakuweka kwa register is confidence.
Amen.
Una uhakika wa Mungu wako.
Wĩna ũma wa Ngai waku, twajua atatukomboa.
We know he will deliver us. Wakawekwa. Let me tell you, between the time walikuwa wanajibizana na wakati walitupwa kwa moto, it took several hours.
Makikirwo ngwĩre, katikati ya muda mahinda marĩa maranagĩria na mahinda marĩa maikirio mwaki-inĩ ilichukua masaa kadhaa.
Things did not happen pa mara moja.
Mambo hayakutendeka kighafla.
Shetani hajaruhusiwa kufanya mambo ghafla.
Shetani ndangĩtĩkĩria Maũndũ mekwo o rĩmwe.
Ndio maana anaendaga kwa Mungu anamuuliza Ayubu, unaonaje?
Nĩkĩo athiaga kwĩ Ngai akamũria, ũrona atĩa Ayubu?
Anaambiwa enda tu guze mali, enda uguze vitu za, alafu anarudi tena anauliza, kulingana na vile nimeona mali nimeguza, lakini sijafika mahali nilikuwa nataka.
Thiĩ ũhutie indo, thiĩ ũhutie indo ciake. Agathiĩ coka akoria, kũringana na indo iria ndona ndagucia, no ndinakinya harĩa ngwendaga.
Anaulizwa, unaonaje?
Akoria, ũrona atĩa?
Mwanadamu anaweza achilia akiguzwa mwili, enda uguze, lakini usiguze nini?
Mwana mũndũ no arekererie angĩhutio mwĩrĩ, thiĩ ũhutie mwĩrĩ, no ndũkahutie kĩ.
Mwambie jirani, Mungu hapeani ruhusa ya kuguzwa mahali yeye hataki.
Ngai ndaheanaga rũtha rwa kũhutio harĩa Ngai atarenda.
Do you know why?
Wajua kwa nini?
By the way, Job was in the register of double portion.
Kwa kusema Ayubu alikuwa kwenye register ya double portion.
Ona akirekererio,
Amen.
ona akigerera ruo, arĩ register-inĩ ya ciana cia magegania, ya nyamũ cia
Hata akipitia uchungu alikuwa amejisajilisha kwa watoto wa ajabu na wanyama.
Bwana asifiwe. I declare in the name of Jesus, your confidence will put your name in the register.
Amen. Natangaza kwa jina la Yesu, uhakika wako utaweka jina lako kwenye register.
Bwana asifiwe.
Amen.
Let me tell you something.
Nikwambie kitu,
Wona womĩrĩria nĩ ũkwandĩkwo rĩtwa rĩaku harĩ arĩa magatigarĩrĩra.
ukivumilia utaandikwa jina lako kwa wale watakaobakia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Malaki inasema kuna watu walikutwa wakiongea kadhaa, wakasema kumtumikia Bwana ni bure.
Malaki ĩkauga ũũ, kwĩna andũ makorirwo makĩaranĩria, maigana na makiuga gũtungatĩra Ngai nĩ tũhũ.
Wengine wakakutwa wakasema Mungu kumtumikia kuna faida.
Angĩ magĩkorwo makiuga Ngai kũmũtungatĩra kwĩna umithio.
Biblia inasema malaika akatumwa, andika majina ya hawa
Maandĩko makauga mũraika agĩtũmwo, andĩka marĩtwa maya
kwa kitabu cha kumbukumbu, siku zao za shida
thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩririkano, matukũ mao ma thĩna maririkanwo.
wakumbukwe.
Amen.
Do you know what saved Mordecai?
Je, wajua kile kiliokoa Mordekai ni kitabu kile.
It is that book.
Amen.
Ni hiyo kitabu hiyo ilipotufunguliwa, na huwezi kujua mambo ya Mungu.
Na ibuku rĩu rĩrĩa ibuku rĩu rĩahingũrirwo, na ndũngĩmenya maũndũ ma Ngai.
Mfalme anakosa usingizi ati ndio afungue hiyo page,
Mũthamaki akaga toro nĩgetha humbũrie page ĩyo,
alafu anasoma, Unajua wafalme hujiliwaza na mambo ya zamani.
Agathoma. Nĩ athamaki mekenagia na maũndũ ma tene.
Alafu anasoma ati kuna mtu aliokoa mfalme
Agithoma kwĩna mũndũ wahonokirie mũthamaki Netagwo Mordekai.
na alikuwa anaitwa Mordekai. Then something gets in him.
Kitu kikaingia ndani yake.
Watu kama hawa wanapewagwa zawadi.
Andũ ta aya rĩ, Nĩ maheagwo kĩheo.
Do you know in like 4 days to come, Israeli wote wametumiwa barua Wauliwe.
Je, wajua kama siku 4 zijazo, Israeli othe makoretwo matũmĩirwo marũa Moragwo maninwo katika province zote na Mordekai
in all provinces na Mordekai awekwo juu ya mu thikũ 4 Kumĩria rĩ ũmũthĩ Ibuku rĩrahingũrwo.
abo mũtharaba-inĩ. Siku 4 kuanzia sasa. Siku ya leo kitabu kinafunguliwa.
O Jehova Ngai wa matu-inĩ, your confidence will never allow the devil to stand against your destiny because your name is in the book.
Uhakika wako hautaruhusu shetani asimame kinyume na hatima yako, kwa sababu jina lako liko kwenye kitabu.
So confidence helps you to endure.
Uhakika unakusaidia kuvumilia.
Mahali unasema I know my God.
Harĩa ũrauga atĩrĩ, Najua Mungu wangu.
Hebu sikia.
Sikiza.
Let us read 27 of Psalms.
Tuthome Zaburi 27.
27 of Psalms. Chapter the 27th Psalm.
Zaburi, Zaburi 27.
Zaburi ya 27. Zaburi hiyo ya 27 tuanzie tu hapo mstari wa 3.
Twambĩrĩrie mũhari wa 3. Kĩo kĩa Ngai gĩkauga, jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijapo nitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mlandi atanistiri badani mwake siku ya mabaya, atanistiri katika stara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba.
Sikia tu hapo. Though an army may encamp against me, my heart shall not fear. Though war might rise against me, in this I will have confidence.
Amen.
Then verse 5 says, for in the time of trouble he shall hide me in his pavilion.
Kwa kuwa wakati wa shida atanificha katika mabawa yake.
Ona kwaritũha ndigwĩtigĩra.
Hata kukiwa kuzito sitaogopa, kwa sababu siku ya ubaya nitafichwa.
Tondũ mũthenya wa ũũru no ngahithwo.
Amen.
This is a man with confidence.
Huu ndio ujasiri.
By the way, let me tell you something.
Nikwambie kitu.
The problems he is speaking about, they have not yet come.
Shida alikuwa kinena juu yake Bado haikukuwa imekuja.
He is preparing himself to overcome.
Alikuwa anajitayarisha Kushida.
Anajitayarisha Hĩndĩ ĩrĩa thũ cikanjũkĩrĩra ndigetigĩra.
Ni kwĩharĩrĩria. Wakati adui wataniinukia, sitaogopa.
They have not come. So confidence writes your name in the book of them that will be delivered.
Hawajakuja bado. Uhakika unaandika jina lako kwenye kitabu cha kukombolewa.
That is what the Bible is saying.
Maandiko yasema usiutupe Uhakika wako Una thawabu.
Do not cast away your confidence. It has rewards. And I've come to say to you, prepare yourself to win that battle.
Nimekuja nikwambie, jitayarishe Kushinda hiyo vita.
Prepare yourself to overcome the enemy.
Jitayarishe kushinda adui.
Prepare yourself to be rich.
Jitayarishe mwenyewe kuwa tajiri.
Nabii alisema,
Nabii araugire ũũ.
oh Jehovah Ngai wa matu-inĩ.
Amen.
The first thing when he stood,
Jambo la kwanza aliposimama alisema,
he said, when I was seated there,
wakati nilikuwa nimekaa pale, Nilisikia mvua.
I saw the rain. Niliona mvua ya mamilioni. And he did it practically.
Ninyonire mbura ya mamilioni. Na akafanya kwa practical.
Nimeona mvua ikinyesha ya mamilioni.
Ndona mbura ikiura Ya mamilioni.
Na bado wewe umeandikisha jina lako kwa maskini.
Nawe ati bado wandĩkithĩtie rĩtwa rĩaku ũthĩni-inĩ.
Bado wewe bado unalia kilio cha wakosefu.
Ũrarĩra kĩrĩro kĩa arĩa magĩte.
Na mvua imetangazwa.
Na mbura nĩ njarie ũhoro wayo.
Hapana asifiwe. Unajua Elisha alimwambia mfalme kwa kangumi,
Mwathani akumi. Elisha akĩra mũthamaki thĩinĩ wa
kangumi ka mawingu.
Guoko kwa matu.
Tell the king to take his horse and to run as fast as possible.
Ambia mfalme achukue na akimbie haraka iwezekanavyo.
Na nini kĩkĩoneka?
Ni nini imeonekana? Ni ngumi ya mkono ya mawingu.
Gakundi Gakundi gaitu. And you know, akamwambia the storm that is about to pour,
Ngumi ya mawingu. Na wajua mvua ambayo itakayoanguka
it will overtake the fastest horse.
Itapita ile farasi inaenda kwa mbio.
Unajua kama ni mimi ndio ningechukua farasi kwa sababu ni mimi nimeomba.
Nĩ ningĩoire mbarathi tondũ nĩ ndona.
Yaani akili ndahoya gatugoke.
Ni mimi nimeomba hiyo.
Ni mimi ningechukua farasi kwa sababu ninajua the speed of the rain.
Nĩ tondũ nĩnjũĩ speed ya mbura.
But do you know what the Bible says?
Na unajua nasema rĩrĩa mũthamaki ahaicire mbarathi, mũnabii ũyũ Elisha,
Wakati mfalme alipanda farasi, huyu nabii Elisha, he was given a speed of a lightning.
Alipewa speed, mbio
Mbio ya umeme, si radi. Radi ni sauti. Radi ni sauti, umeme ni si Tunaelewana?
Nĩ ũtheri. Nĩ tũraigua.
Wewe baba Tabitha. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipewa swiftness. He overtook the horse.
Alishida, alienda mbio akashida farasi wa juu.
Do you know what overtook the horse?
Unajua kushida ni ule uhakika wake Ya kwamba mvua inakuja.
It is his confidence that rain is about to come. Atĩ Ngai no atũmĩre gatu ka ngundi kuuria mbura nene.
Mungu anatumia mkono wa wingu kufanya mvua kubwa.
That one gave him a swift. Ngai akiuga ũyũ ndangĩringwo nĩ mbura ĩno tondũ nĩwe ũmĩonire na etĩkia.
Huyu hatapigwa na mvua Kwa sababu aliyaona na akaamini.
I pray in the name of Jesus. May you receive confidence no matter what you are doing.
Na upokee uhakika, Haijalishi.
Ndĩrerire Ebeneza atĩrĩrĩ, and Ebeneza, I pray ũthikagĩrĩrie wega, nĩkorwo ndĩ mũnabii.
Naomba Ebeneza Unisikize vizuri. Mimi ni nabii.
Niliambia Ebeneza jana, Ebeneza alikuwa ananiambia shida ambayo amezipitia kwa kazi.
Ebeneza aranjĩra thĩna ũragereire wĩra-inĩ.
Akaniambia ona mbembe iria ciĩ ngari-inĩ already ciĩna hathara.
Akanjĩra ũũ, hata mahindi zilizo garini Ziko na hasara tayari.
Nikamwambia, Ebeneza, kotangĩtiga kuona hathara?
Ndamwĩra ũũ, Ebeneza, Kwa nini usiwache kuona hasara?
Akaniambia rĩu niĩ ngĩkĩte mathabu.
Ya, akaniambia nimefanya hesabu, nimefanya hesabu na hesabu za aina hii Inaleta hasara.
Niĩ nĩnjĩkĩte mathabu na mathabu ma mũthemba ũyũ rĩ marehaga kĩ? Ndamwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha, tiga kuona kĩ?
Nikamwambia nakusihi, Wacha kuona hasara.
Ngai wa matu-inĩ no agarũranie gĩta kĩu ũreciragia nĩ kĩa hathara.
Naomba Mungu wa mbinguni. Hiyo ulifikiria ni hasara.
Ndũĩ kwĩ mũndũ ũngĩũka ng'ombe ciake igĩkua nĩ ng'aragu?
Kuna mtu anaweza kuja ng'ombe zake zikifa na njaa.
Oke agũre mbembe iria ũreciria nĩ cia gũbutha na njĩra. You know we were given a story ya mama mmoja alikuwa anafunguaga bales.
Tulipewa hadithi Ya mutumia mwahingũraga bales.
Sijui kama mlisikia hiyo hadithi.
Ndiũĩ kana mwanaigua rũgano.
Akaenda akanunua bales akadanganywa.
Akĩgũra mũtumba ũcio akĩhenio.
Badala ya kuchukua kutoa nguo za watoto, akatoa masweta ya usi makubwa makubwa.
Handũ ha kuoya nguo cia ciana rĩ, Akiona maburana ma uthi manene biũ.
Masweta ya usi haiwezi kuvaliwa hata na baba Tabitha wa siku hizo.
Maburana macio matingĩekĩrwo nĩ ithe wa Tabitha wa hĩndĩ ĩyo.
Alipofungua akaanza kulia,
Rĩrĩa ahingũrire, akĩambĩrĩria kũrĩra.
Akaenda akaambia mchungaji wao, akamwambia, thiĩ harĩa wendagĩria ũcianĩke ho na ndũkarie ũhoro ũcio, weterere.
Agĩthiĩ akĩra pastor wao, akĩmwĩra atĩrĩ, enda pale unauzia, uzianike hapo na usiongee maneno haya, Ugoje.
Then a mama came kutoka Catholic, our sisters, wanazunguka tu huko wanaangalia, wakasimama hapo, mmoja akasimama akaziangalia, akaita wale wengine,
Mama sisters magĩthiũrũrũka akĩroraga, akĩrũgama agĩcirora agĩta acio angĩ, akĩmera,
akawambia, ile vitu tunatafuta ndio hii,
indo iria tũracaria nĩcio ici, maburana ya kũhingũra tuone mauthi
masweta ya kufumua tupate mausi, ya kushona mabed cover ya nyumba za ndio hii,
magũtuma Nĩmo maya rĩu, Nĩmo maya.
ndio hii. Na akasikia, akasikia wakisema ndio hii, agikinyithia kũgũrũ thĩ ka.
Na akĩigua, akĩigua makiuga nĩmo maya, Akakanyangisha mguu chini.
Let me tell you, walimpembeleza,
Nikwambie, nĩmamũthaithire, Nĩmamũthaithangire.
walimpembele. Aliuza beli hiyo, walikuwa wanasema five times the best, yani ile yenye inauzagwa the best, five times of it.
Akĩendia beli ĩyo. Mauga- Ũrĩa yendagio iria njega. Maita matano mayo.
Wakati alikuwa anafikiria kuna hasa.
Rĩrĩa eciragia kwĩna hathara.
Build your confidence.
Tengeneza uhakika wako, onokorwo ĩciarĩtwo ĩkomete.
Hata kama imezaliwa ikiwa imelala, mwambie Bwana, hii inaweza kusimama tena.
Ĩno no ĩrũgame rĩngĩ.
No, usitangaze hasara kabla hasara haijakuja.
Ndũkae Hathara
Usitangaze hasara.
Ndũkae kwaria hathara.
Build your confidence.
Thondeka ũma waku.
Ngai no atũmane Ebeneza. And I pray in the name of Jesus.
Mungu anaweza Naomba kwa jina la Yesu.
Ngai agũtũmanĩre wone ũrĩkaga.
Mungu akutumanie Uone vile anafanya.
I pray today.
Naomba leo uhakika
Confidence exempts you.
Unakuondoa wewe.
So anasema Hata wakiungana pamoja, waweke kambi ya vita,
Akauga atĩrĩrĩ, Ona mangĩcemania othe hamwe, mekĩre kambĩ ya mbara, ndingĩtigĩra, nĩ tondũ ndĩna ũma na Ngai Atĩ nĩ ekũhonokia.
sitaogopa, sababu nina uhakika na Mungu ya kwamba ataniokoa. Natangaza kwa jina la Yesu, Wacha uhakika huu ukuinue zaidi ya adui.
Ndaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke ũma ũyũ Ũkwambararie makĩria ma thũ.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Hata wakati wanasema, kuna mtu mmoja alisema mahali tulikuwa tulipokuwa kwa biashara ya duka, tukauziwa mahindi ya kuiba,
Ona mahinda marĩa Akiuga harĩ Rĩrĩa- tũkĩenderio mbembe cia kũiya.
Na tulipouziwa sasa ikawa wakati tu tulimaliza kupima, vijana wa Mbavuni wamepatiwa pesa na wametoroka.
Na rĩrĩa twendeirio,
Before tutoe pesa mahindi nje, baba wazazi wawili wa hao watoto wakafika pap, wakasema hii mahindi ni yetu, na tulikuwa Tumenunua 8,500 na tulikuwa tumeanza duka tu, na tulianza duka yetu na 8,000.
Aciari magĩũka makiuga mbembe ici nĩ citũ. Ndagũrĩte ngiri inyanya na magana matano na twakorwo twarĩ twanjĩrĩria nduka Na twanjĩrĩria nduka itũ na ngiri inyanya.
Na hiyo pesa ya 8,000 tulikuwa tumepewa na Koigi tumununulie mahindi.
Na ngiri icio twahetwo Nĩ Koigi.
So ikawa kwisha maneno.
Gũgĩkorwo Nĩ ũhoro nĩ wathira.
So tukaambiwa, mimi nikashindwa nitafanya nini.
Tukĩrwo atĩrĩrĩ, Ngĩrigwo gwĩka Andũ Andũ makĩiyũra gũkũ mũndũ ũmwe akiuga, reke tuone Ngai ũcio rĩu
Watu wakajazana hivi na kukaanza kuwa na manyunyu. One man said, wacha sasa tuone huyo Mungu ameshikwa na kitu kinaitwa handling stolen property.
Nĩ anyitwo na indo cia kũiywo.
Huyu Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ni nani? Wakati wanajibizana hapa, nikakimbia kwa stage mpaka Bahati Police.
Rĩrĩa maranĩria haha, ngĩteng'era stage Ngĩthiĩ Bahati Police.
Nikaenda nikakuta mtu kwa occurrence book pale kwa OB ya counter ya OB, nikamuuliza askari, nimekuja kuenquire.
Ngĩmũria, Ndoka kũũria.
There is a brother of mine ambaye ameshikwa na mahindi ya kuiba, lakini ameletewa, anaweza fanya nini?
Kuna ndugu yangu wanyitwo na mbembe cia kũiywo, no nĩ areherwo, Angĩka atĩa?
Askari akaniambia, wacha hivi unajifanya, ukiletwa na hiyo mahindi hapa,
Tiga ũguo ũretua we, ũngĩrehwo na mbembe icio gũkũ.
Unajua siku ngoja amalize.
Ndietereire arĩkie.
Kutoka polisi ya Bahati mpaka maili 10 nilienda mbio kwa sababu hakukukua gari.
Kuma Bahati Police nginya maili 10 Ndathire
Kufika maili 10 nikapata gari, Nikakuja mbio mpaka nyumbani.
ngĩkinya maili 10 ngĩkora ngari. Ngĩũka ihenya
Mvua imenyesha kweli kweli, Watu wamekaa pale, mfundi anajua alikuwa pale.
nginya mũciĩ. Bundi arĩ hau nĩonire.
Nikakuta wazee wamerudi nyumbani, barua imeandikwa, hiyo mahindi isiguzwe, niwachwe nayo mpaka kesho asubuhi twende poli.
Ngĩkora athuri nĩ macokire mũciĩ, marũa nĩ mandĩke, Mbembe itikahutio Nginya rũciũ rũcinĩ tũthiĩ borithi.
Na pale kulikuwa na watoto wa huyo mzee wa Elishadai, walikuwa tu hapo, si mnawakumbuka?
Na harĩ na ciana icio cia mzee wa Ndĩmũtirikana.
Wale walikuwa kwa kaploti tu hapo karibu.
Marĩ na plot ya hakuhĩ.
Nikawaambia sina shida na mahindi, chukueni.
Ngĩmera ndirĩ na thĩna na mbembe, Oyai.
Wakachukua mahindi, wakaenda wakaweka kwao.
Makĩoya mbembe, Magĩthiĩ makĩiga kwao.
Asubuhi nikaenda na kabarua kangu kwa chief.
Rũcinĩ ngĩthiĩ na marũa makwa gwa chief akĩnjĩra kũgarũra mwenyewe ya kitu ambacho Nĩ 10,000.
Chief akaniambia kubadilisha ownership ya stolen property 10,000. Nikamwambia sikia chief, hata mahindi haikulala kwangu,
Ngĩmwĩra thikĩrĩria chief, ona mbembe itiararire gwakwa,
nilipatiana.
Nĩ ndaheanire.
Akauliza wazazi, mlichukua mahindi?
Akĩũria aciari, muoire mbembe?
Wakasema hapana, tulikuta zimechukuliwa na zimepelekwa kwa watoto wetu. Mkakubali, tokeni hapa, Toka hapa.
Mũgetĩkĩra umai gũkũ. Tokeni umai.
Tukafu hatukufanya kesi,
Tũtiacirire.
Hatukufanya kesi, Walifukuzwa.
Tũtiacirire. Makĩingatwo.
Nikaambiwa wewe, wewe, wewe kwenda.
Ngĩrwo, we. Wethiĩ.
Tukarudi nyumbani, Sikufanya kesi.
Tũgĩcoka mũciĩ.
Handling stolen properties.
Ndiekire cira. Kushika vitu ambazo zimeibiwa.
Haikuninasa.
Ndwanyitire ũndũ ũcio.
I had confidence that my God shall deliver me.
Nilikuwa na uhakika ya kwamba Mungu wangu ataniokoa.
I declare in the name of Jesus.
Natangaza kwa jina la Yesu.
Mahali mitego imewekwa, our God deliver us.
Hali ya mitego imeigĩtwo. Mungu wetu atatuokoa.
But confidence is a tool,
Kupitia uhakika ni chombo, Ni kifaa.
ni kifaa. Wapendwa, let me tell you, hata moto ukiwaka karibu na mguu wako, Eterera Ngai.
Ngwĩre, ona mwaki ũngĩakana hakuhĩ na kũgũrũ gwaku. Ngojea Mungu.
Ngoja Mungu the next minute.
Ngojea Mungu dakika ijayo.
Hata ukienda kwa maji na mto ufike kwa magoti na uendelee kufika kwa kiuno na ufike hapa.
Ona ũngĩthiĩ maĩ-inĩ na maĩ makinye maru-inĩ, na mathiĩ na mbere gũkinya ngoro-inĩ, na ũkinye ngingo-inĩ.
Let me tell you something.
Ngwĩre ũũ, Kwa uhakika,
With confidence, kabla uge motindu Ngai no egũkorwo okĩte.
kama Mungu atakuwa amekuja.
Let me tell you today, hautazamishwa.
Nikwambie leo, Ndũngĩ- Andũ mena ũma wa Ngai wao matingĩtobekerera, Matingĩtobekerera.
Watu walio na uhakika na Mungu wao hawatazamishwa, hawatazama. The season we are in is a great season.
Majira tulio ndani yake Ni majina makuu, ni
Wingu la baraka
itu rĩa kĩrathimo Nĩrĩonekete.
limetanda. Let me tell you people, upon this altar, something great is about to happen.
Niwaambie watu, juu ya madhabahu haya jambo kuu litatendeka.
I want to tell you my people, ninakuombea mahali ulipo, tafadhali usiachwe.
Nataka niambiwe, nikwambie, nĩndĩrakũhoera harĩa ũrĩ, Ndũkae gũtigwo.
Na kuombea ndani ya moyo wako, weka uhakika sasa that I am among them.
Ndakũhoera thĩinĩ wa ngoro yaku, ĩkĩra ũma rĩu, Mimi ni miongoni mwao.
You know, on Friday, as we were praying, na wale walikuwa hapa wanajua,
Katika Ijumaa tulikuwa tukiomba, na arĩa marĩ gũkũ nĩ moĩ, tulisema hivi, kufaulu
we said the success of the coming of Bishop
kwa kuja kwa nabii Ni kufaulu kwetu.
is our success. Na tukasema kama vile Mungu aliingilia
Na tukiuga ũũ, o ta ũrĩa Ngai aingĩrĩire rũgendo rwa Samueli gũthiĩ kwa Jesse,
safari ya Samueli kwenda kwa Jesse, aingilie safari ya Bishop.
Aingĩrĩre thabarĩ ya Bishop.
Do you know gari ya Bishop iliharibikia nyama choma?
Je, wajua ngari ya Bishop Yathũkĩire nyama choma.
Gari ya Bishop wetu iliharibika miguu nyama choma.
Ngari ya Bishop Yathũkĩire magũrũ nyama choma.
Kulihitaji mtu mwingine atumwe na gari
Kwabatarire mũndũ ũngĩ atũmwo na ngari Athiĩ amũgĩre.
aende amulete. Bishop did not come with his car kwa sababu Mungu aliingilia.
Hakuja na gari yake nĩ tondũ Ngai Nĩ aingĩrĩire. Amen.
To me, that was an immediate answered prayer.
Kwangu mimi Ilikuwa ni ombi limejibiwa kwa ghafla.
Mungu alikataza adui.
Ngai nĩagiririe thũ.
By the way, let me tell you, the coming of Bishop Mark was an icon of our destiny.
Kuja kwa Bishop Mark Ilikuwa ni utimizo wa hatima yetu.
And let me tell you something.
Nikwambie kitu.
We had it in the spirit.
Tulisikia katika roho
And we prayed in line with the Spirit of God.
Na tukaomba kulingana na roho wa Mungu.
And there is a rain that is about to fall upon our physical lives.
Na kuna mvua ambao unaonyesha Juu ya maisha yetu ya kiasilia.
So don't cast away your confidence.
Usiutupe uhakika wako.
Register yourself among the people.
Jisajirishe Miongoni mwa watu.
Wapendwa, kama ningekuwa na uweza,
Ingĩarĩ na ũhoti,
kama ningekuwa na uwezo leo, ningevuta the spirit I have, I am feeling within me, nivute na silage hivi,
ingĩrĩ na ũhoti rĩu, nĩ ingĩeheria roho ndĩgucie na silage ũũ,
nihakikishe every one of you
nyone o ũmwe wanyu
has a portion of what I'm feeling.
Ako na sehemu ya kile ninachohisi.
If I were able, beloved, if there is something I can do to make you see what I am seeing,
Iwapo ninaweza, iwapo kuna kitu naweza uone kile naona. Amen.
Build confidence.
Jenga uhakika wako.
And because you will be here,
Na kwa sababu utakuwa hapa,
you mutakuwa hapa.
Nĩ tondũ mũgũkorwo gũkũ.
For those that will build their confidence,
Kwa wale watakaojenga uhakika wao,
the Lord will show up who they are.
Mungu atajionyesha yeye ni nani.
Na utaona kile kitafanyika.
Nĩ ũkuona ũndũ ũrĩa ũgwĩkĩka.
Because when the Lord says kuna mvua,
Ngai auga kwĩna mbura, Mbura ĩkuo.
mvua iko. Bwana asifiwe.
Amen.
Don't cast away.
Usiutupe uhakika wako.
And then the Bible says, because he who is coming,
Maandiko yasema, kwa sababu yeye yule ajaye
he is just about to come.
Ako karibu kuja,
He will not be delayed again.
Hata kawia tena.
So he has been delayed.
Hivyo amekawia, Nĩaikarĩtio.
Amekawishwa. He that is about to come is coming, and he will not delay.
Yeye ambaye ako karibu kuja anakuja Na hata kawia.
Him that is carrying your destiny
Yeye ambaye amebeba hatima yako Ako karibu kuja.
is about to come. So na Biblia inauliza, don't cast away your confidence.
Maandiko makauria atĩrĩrĩ, Usiutupe uhakika wako, kwa sababu akija No nginya akore ũmĩrĩru.
Because when he comes, lazima akute confidence. I pray in the name of Jesus.
Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Register yourself among the confident men and women that are waiting for God.
Jisajirishe mwenyewe kwa wale wanaume na wanawake walio na uhakika.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, niwaambie, you heard what they said.
Endwa ndĩmwĩre,
They have built their church in 8 years.
wamejenga kanisa lao miaka 8.
Walisema 8 years. Did you hear that?
Ulisikia?
Walisema miaka?
8.
Walisema 8.
2017.
8 years. 8 years. Walisema 8. 8. 8. Bwana asifiwe.
Amen.
And the prophet came in the eighth year.
Na nabii akaja mwaka wa 8.
Our new beginning.
Mwaka wetu wa kwanza, mwanzo wetu mpya.
Bwana asifiwe.
Amen.
We are in that year.
Ni kama tulikuwa katika huo mwaka.
Oh Jehovah.
Amen.
We are in that year
Tulikuwa katika mwaka huo wa kumalizia.
when they finished. Yani ithuĩ tũhana ta tũrĩkĩtie
Tumekaa kana kwamba tumemalizia kabla ya kuanza.
tũtarĩ tũrambĩrĩria. Niĩ ndahoya Ngai tu.
Oh yes, the Lord, we thank you.
Mimi nawaombea Mungu. Mungu tu awajalie muone. Did you know what the Lord told me?
Amen. Je, wajua kile Bwana aliniambia?
Kama ume pledge 5,000,
Angĩkorwo ũpledgete 5,000,
don't pray for 5,000.
usiombe 5,000.
Ask for 10 million.
Itisha milioni 10.
Mimi Mungu alinijalia.
Ngai,
Akaniambia every one of you must desire 10 million.
kila mmoja wenu lazima awe na kutamani milioni 10,
Because that is what we are doing.
kwa sababu hayo ndio tunayofanya.
That is what the Lord was telling me. Tiga gwetha 5,000.
Usitafute 5,000.
5,000 ciũke wetereire milioni kĩ?
5,000 ije ukigojea milioni 10.
And I declare in the name of Jesus, may your confidence build your faith in the name of Jesus.
Natangaza kwa jina la Yesu, na uhakika wako utengeneze imani yako kwa jina la Yesu.
And I pray by your confidence, may your name be among them that will touch what the Lord is saying and releasing.
Ninaomba kwa uhakika wako na jina lako liwe miongoni mwao wale watakaogusa kile Bwana amesema na kuachilia.
Ndahoya Ngai ukorwo wĩ sehemu.
Naomba Mungu uwe sehemu, na nĩũĩ
Na unajua mvua haiko kwa mamlaka ya mwanadamu.
mbura-rĩ ndĩrĩ ũhoti-inĩ na hinya-inĩ wa mũndũ.
Ukisikia mvua imetajwa,
Kũigua mbura ĩngwete, eheria mũndũ, eheria andũ.
ondoa watu. Unajua kwa nini? Kama watu wangeruhusiwa, unajua mimi nashangaa na Mungu, mvua hakuruhusu watu. Unajua kama mimi ningeruhusiwa kufunguaga mvua,
Ingĩetĩkĩrio kũhingũragĩra mbura
ile siku tulikuwa tumekasirishana na wewe,
mũthenya ũrĩa twarakanĩtie gwaku gũtingĩaurire.
kwako hakungenyesha. Lazima wajua hatujakasirishana, we are using it as an example.
Ninatumia kama mfano.
Unajua hawa watu sasa wataenda wakisema kuna wakati pastor walikuwa wamepigana na Pastor Kate.
Kwĩna hĩndĩ Pastor Maruti.
Waambie hapana.
Asha.
Bwana asifiwe.
Amen.
If I were allowed to cause rain to fall,
Ningeruhusiwa nifanye mvua inyeshe,
hata kama sijakataza, ũngiugaga nĩ niĩ ndahingire mbura,
onokorwo ndiugĩte, ungesema ni mimi nilifunga mvua,
ũngiugaga nĩ niĩ.
ungesema ni mimi. Ndio maũndũ macio ũragerera, ũngiuga nĩ pastor wahingĩrĩirie mbura.
Mambo ile unapitia, ungesema ni pastor alinifungia nini? Nashukuru Mungu wa mbinguni ya kwamba mvua ya neema yake haiko kwa mamlaka ya wanadamu, iko kwa mamlaka ya Jehova, na ni yeye amesema.
Nĩngũgoca Ngai wa igũrũ. Mbura ya ũtugi wake ndĩrĩ hinya-inĩ na ũhoti-inĩ wa andũ, ĩ hinya na ũhoti-inĩ wa Jehova Ngai, na nĩwe ugĩte ũnyende
Sasa unipende usinipende, kwangu mvua itanyesha.
kana wage kũnyenda, kũrĩ niĩ mbura nĩ ĩkura. Amen.
Unipende usinipende, kama hii mvua ndio inakuza mbegu ya gari yangu ya kuendesha, tutakutana kwa barabara.
Ũnyende wage kũnyenda, angĩkorwo mbura ĩno nĩyo ĩrakũria mbura yakwa ngari yakwa ya gũtwara,
Kama hii mvua ndio inakuza mbegu ya ujenzi wa nyumba yangu,
angĩkorwo mbura ĩno nĩyo ĩrakũria mbegũ ya waki wa nyũmba yakwa, wende.
nitajenga. Upende
Ndio nĩ tondũ mbura
sababu mvua, hata nabii akisha toa unabii,
mũnabii aruta ũrathi
aliachilia kunyesha kwa mvua
nĩarekereirie kura kwa mbura guoko-inĩ kwa Jehova Ngai.
mkononi mwa Jehova. Natangaza kwa jina la Yesu, uhakika wako, uachilie mvua yako katika jina la Yesu.
Ndaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũma waku ũrekererie mbura yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Na kuombea siku ya leo, Jehova akusaidie katika moyo wako.
Ndakũhoera ũmũthĩ Jehova Ngai agũteithie thĩinĩ wa ngoro yaku, thondeka ũmĩrĩru na Ngai.
Tengeneza uhakika, enroll yourself among them. Mimi nakuombea Mzee Ng'ethe, kubali kusikia niko miongoni mwao.
Ndakũhoera Ng'ethe, ĩtĩkĩra kũigua. Ndĩ gatagatĩ-inĩ kao, niko miongoni mwao, niko miongoni mwao.
I am among them. I am among, this is our time. This is our time. Unajua Elisha and Elijah had brothers and sisters.
Elisha alikuwa na ndugu na dada,
And people who despise a prophet
na watu waliodharau nabii
kama akina wale Miriam na Haruni na wale mandugu na majirani wa Yesu, they never experienced the miracles.
Miriam na Haruni na aliyo na ale, hawakuona miujiza
Na wanasema Yesu hawezi.
na makauga Jesu ndangĩhota, hawakupokea unabii.
They never received the prophecy. We have received it. The rain is about to fall.
Tumepokea. Mvua iko karibu kunyesha, mvua iko karibu kunyesha, na tuna uhakika shamba zetu ya biashara itanyeshewa, shamba zetu za watoto wetu itanyeshewa.
The rain is about to fall. And we are confident. Mĩgũnda itũ ya biashara no ĩkurĩrwo. Mĩgũnda itũ ya ciana citũ no ĩkurĩrwo.
Ndenda ũinamie ũthiũ waku.
Nataka uinamishe uso wako.
Mwambie Bwana nisaidie.
Ĩra Ngai ndeithia.
Let me build my confidence.
Wacha nitengeneze uhakika wangu.
Let me tell you, beloved, what will take you to another level?
Wacha nikwambie mpendwa, Mungu atakupeleka kiwango kingine.
It is your confidence.
Ni uhakika wako.
Everything is set.
Chochote kimewekwa tayari.
The rain is about to fall.
Mvua iko karibu kunyesha, lakini itakuja mahali pako kwa uhakika wako.
But it will come into your place by your confidence. I pray today, do not cast away.
Naomba leo usiutupe.
You who are confident, do not cast away your confidence.
Nyinyi mlio na uhakika, msiutupe uhakika wenu.
You that have not been having confidence, build your confidence now that the Lord have spoken and have seen him do, and I am among them.
Wale ambao hamna uhakika, tengenezeni uhakika wenu sasa, kwa maana Bwana amenena na nimemwona akitenda, na mimi niko miongoni mwao.
Though the enemy comes against me, though the army may come against my heart,
Hata ingawa atakuja kinyume nami, hata jeshi ikiniinukia, sitaogopa.
I shall not fear. Though the war may rise against me, in this I will be confident.
Hata jeshi kubwa likiinuka kinyume nami, nitakuwa na uhakika, kwa sababu wakati wa shida atanificha katika mabawa yake.
For in the times of trouble, he shall hide me in his pavilion. Father, I thank you.
Baba, nakushukuru, mimi ni miongoni mwao wale wanainua uhakika wao katika uwepo wako.
I am among them that are lifting their confidence in your presence. Lord, I thank you that you have spoken, that you have said it.
Baba, ninakushukuru ya kwamba umenena, ya kwamba umesema, nami nimeamini na ninajua Baba yetu umesema utatenda, na hivyo ninainua uhakika wangu na ninatangaza sitautupa, kulingana na neno lako lina thawabu kuu.
I have believed it. And I know, our Father, you have said it, you will do it. And therefore, I lift up my confidence and I declare I will not cast it away. For in accordance to your word, it is of great reward. In the name of Jesus, and I pray for your people.
Kwa jina la Yesu ninaombea watu wako na waguze uhakika, waishike sasa, wapokee sasa kwa jina la Yesu, na Bwana wasiutupe ujasiri
May they catch confidence. May they catch it now. May they receive it now. In the name of Jesus. And may they not be cast away. In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
And by your confidence, may your name be written in the book of remembrance.
Na kwa uhakika wako na jina lako liandikwe kwenye kitabu cha ukumbusho, ili wakati wa shida ikija, Bwana atakukomboa.
That when trouble comes, the Lord will deliver you. For the Bible says, in the sacred place, in the place of his tabernacle, he shall hide me.
Kwa maana maandiko yasema katika mahali pa siri, katika mahali pa hekalu lake atanificha, ataniweka juu ya mwamba.
He shall set me high upon a rock. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu natangaza leo kwa uhakika wako, mahali pako uko juu ya mwamba, mahali pako liko kwenye hema yake, mahali pako liko kwenye mabawa yake, na hakuna atakayesimama kinyume nawe, kwa kuwa neema ya Mungu
And I declare today, by your confidence, your place is upon a rock. In your place, it is in his tabernacle. Your place is in his pavilion. And no matter who stands against you, the grace of God shall set you aside.
itakuweka kando.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu natangaza maishani mwetu kuwekwa alama ya kuhifadhiwa kwa kuwa na uhakika wetu.
I declare in our lives a mark of preservation by our confidence. Father, we thank you.
Baba, twakushukuru,
We release our grace to you, our confidence to you.
tuachilia uhakika wetu kwako.
And we declare our time has come.
Twatangaza wakati wetu umefika.
Every one of us, Lord, they are pregnant
Kila mmoja wetu Bwana ametunga mimba ya hatima, kile alio na shauku yake.
of their destiny, that which they desired. Oh, dear Father, in the name of Jesus, they have conceived it.
Baba, kwa jina la Yesu Ametunga na kuipokea, na Baba wako na mimba.
And Lord, they are pregnant. And we declare in the name of Jesus, we are in the season of the ninth month.
Natangaza kwa jina la Yesu, tuko katika majira ya mwezi wa tisa, kulingana na neno lako, wakati nabii alikuja, utiliko wa mafuta ulikuja juu ya mtumishi wako na wakapokea mfalme kulingana na mapenzi yako.
According to your word, when the prophet came, the flow of the oil came upon your servant, and they received a king according to your will. Lord, we receive our destinies and we declare no weapon will stand against us, and our confidence will be preserved in the name of Jesus.
Baba, tuwapokee hatima zetu, na natangaza hakuna silaha utasimama kinyume nasi, na ujasiri wetu utahifadhiwa kwa jina la Yesu.
Thank you, our Father. We declare today every enemy of our confidence is not our portion.
Asante Baba wetu, twatangaza leo kila adui wa uhakika wetu sio sehemu yetu, tutaushinda chochote wasemapo, chochote kitendacho, hata katika taifa letu twatangaza Bwana, kulingana na neno lako twapokea kwa jina la Yesu.
We will overcome whatever they say, whatever is happening, even in our nation. We declare, Lord, according to your word, we receive it in the name of Jesus. We thank you, our Father. I bless your people as they prepare to receive the rain of your will in their lives.
Twakushukuru Baba wetu, nabariki watu wako wanapojitayarisha kupokea mvua ya mapenzi yako katika maisha yao kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. And Lord, we declare we have received the prophecy of your servant, and we declare upon our heavens the rain is falling for us In the name of Jesus.
Baba, twatangaza tumepokea nabii, unabii wa mtumishi wako, na twatangaza juu ya mbingu zetu mvua inaanguka Kwetu. Kwa jina la Yesu.
And we receive it.
Na twaipokea.
And we pray.
Na twaomba.
Let it be of great benefit and of great blessing upon our lives.
Itakuwa ya faida kuu na baraka nyingi juu ya maisha yetu.
We thank you, Lord. And we bless you.
Twakushukuru Bwana na twakubariki na twatangaza twapokea kile ambacho ni chetu.
And we declare we are receiving what belongs to us. For by confidence, there is a great reward that is in place.
Kwa uhakika kuna thawabu kuu ambayo iko mahali.
We bless you and we honor you.
Twakubariki, twakuheshimu.
As we receive, Lord, we declare our lives will never be the same again.
Tunapopokea, Baba, twatangaza maisha yetu hayatakuwa vile tena.
Lord, we declare the building of the sanctuary is in this season of the falling of your rain.
Baba, twatangaza ujenzi wa hekalu uko katika majira hii ya kuanguka na kunyesha kwa mvua yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. The building of this altar is in this season.
Ujenzi wa madhabahu haya uko kwenye majira hii kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. And we thank you, our Father, because it is not about time.
Twakutukuza Mungu wetu. Na hatuongei kuhusu muda, ni kuhusu majira.
It is about the season. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
And we connect our building with this season.
Tunajipatanisha na ujenzi na majira haya kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. And we declare, Lord,
Twatangaza Bwana
by faith, we call these things that are not
kwa imani, twaita mambo yale hayapo kana kwamba yapo kulingana na roho wako, na twatangaza cathedral yetu katika roho imekamilika.
as though they are, according to your spirit. And we declare our cathedral in the spirit is complete. Just a matter of time that your grace comes and the rain falls and we build in the name of Jesus.
Kwa muda tu wakati neema yako itakuja na mvua inapokuja na tutajenga kwa jina la Yesu.
And therefore, our Father, I bless your people with a grace to receive more than they pledged.
Hivyo Baba wetu, nabariki watu wako na neema ya kupokea Zaidi ya yale waliahidi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I release them to a grace of millionaires.
Na waachilie kwa kiwango cha millionaires.
I declare today the list of them shall be in terms of millions.
Natangaza leo wale watakuwa chache kwao, wataguza mamilioni kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lord, I thank you for the rain of millions upon this altar.
Baba, nakushukuru kwa sababu mvua ya mamilioni juu ya madhabahu haya kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
We thank you.
Tunakushukuru, twapokea.
We receive it. Lift your hands.
Inua mikono yako juu, pokea mvua.
Receive the rain. Just receive it. Lift your hands.
Inua mikono yako, pokea mvua, pokea mvua.
Receive the rain. Receive the rain. Father, I thank you.
Baba, nakushukuru kama kitendo cha imani tumeinua mikono yetu kukaribisha mvua yako katika nyumba zetu, katika biashara, juu ya madhabahu haya kwa jina la Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu na wajua kile tunahitaji, twapokea mvua, twapokea mvua.
As an act of faith, we lift our hands to welcome your rain in our homes, in our businesses, upon this altar. In the name of Jesus. And because you are a great God and you know what we need, receive the rain. We receive the rain. And therefore we bless you as it comes upon us.
Hivyo twakubariki inapokuja juu yetu.
In the spirit, our Father, we speak like your servant Elisha.
Baba, roho wako twanena kama mtumishi wako Elisha, tunaona wingu yekelelaladuna.
We can see a crowd. Oh, Rasheketa. Lord, we can see a crowd like a fist of a man.
Jehova, naona wingu kama mkono wa wingu.
Oh, Lord, we can see a rain.
Bwana, tunaona mvua,
And we can see the swiftness
tunaona ule wepesi wa gharika ambayo yaja kutufanya tuondoke kwa kila deni na kila ukosefu.
of the storm that is about to come to take us out of every debt and every lack. And therefore we thank you and we bless you.
Hivyo twakushukuru na twakubariki.
As we receive the rain, we declare our lives will never, ever be the same again.
Tunapopokea mvua, twatangaza maisha yetu hayatakuwa ever vile vile tena kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Therefore we thank you and we bless you.
Hivyo twakushukuru na twakubariki.
One thing we desire, that you may help us not to cast away our confidence.
Vile tuna shauku lake utusaidie tusiutupe uhakika wetu, kwa sababu ndani yake kuna thawabu.
For in it there is a reward. We receive the reward of our confidence.
Twapokea thawabu ya uhakika wetu, kwa kuwa majina yetu yameandikwa katikati mwa wale watakaopata faida wao kupitia kuwa na uhakika kwa jina la Yesu.
For our names are written among the beneficiaries of great confidence. In the name of Jesus. We thank you and we bless you.
Twakubariki, twakuheshimu.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tuomba.
Amen.
Amen. Thank you, Jesus.
Amen. Therefore receive.
Kwa hivyo.